Kuom ng'wono mare wasenene.
Kwa sababu neema yake tumemwona,
Oritowa gi kwe mare.
ametulinda na amani,
Ochako ochokowa ka kendo mondo wawinj puonj.
akaturejesha hapa tusikie tena.
An bende kachung' ka,
Mimi pia nikisimama,
ok daher nachung' ahinya.
sipendi nitake kusimama sana,
Nikech ka Nyasaye nokela,
na kama Mungu alinileta,
kata bedo ni nok en pacha gi riekona kamano,
hata kama ilikuwa na mawazo yangu na akili yangu,
okwanya ka kidi moro to owita.
akanichukua kama mawe,
To owita e kind nyithindwa.
akanirusha kwa watu wetu.
Koro an be kachopo tapenja to Jehova, nidwa nabed gi nyithindwa gi koso idwaro nang'o?
Na anamuuliza, ulikuwa unataka nikaa nao ama ulikuwa unataka vipi?
Gi wuonwa ni.
Baba yangu wewe,
Nwabed abeda e odwa ni emineno Nyasaye.
tukae tu kwa nyumba yetu Mungu.
Ipoga gi ji ka ji dhi e studio.
Unanilinganisha, unanitofautisha na
Gidhi puonjo e studio to an gigola matek kamano Nyasaye gi thuon.
na unitoe hapo na mbio na nguvu,
Igo ikela e odwa.
na unanileta kwa nyumba yetu.
Dwaro ni en ang'o Nyasaye?
Mapenzi yako ni nini Mungu?
Emomiyo kanachopo ka to chunya nobedo maluor.
Na wakati nilifika moyo ilikuwa na uoga,
Kadwa nawinji to Nyasaye dwaro ang'o?
nilikuwa nataka kusikia Mungu anataka nini.
Mabe ng'eny nadwaro ni an abed abeda piny.
Hata mimi nilikuwa natamani nikae chini
Awinje dipo kawinjo duond Nyasaye moro.
nisikie, ingawa ache naweza sikia sauti ya Mungu, nisikie mapenzi yake kwa maisha yangu.
Mondo awinj dwache e ngimana. Ma samoro anyalo chung' mawach ni anyis Buda Sewe kawuono ok ang' nachung'.
Na nilikuwa nataka saa zingine naweza ambia pastor, leo wacha nisisimame.
To Roho mar Nyasaye duogo penja to gi age ni no in ditim ang'o e od Nyasaye?
Na Roho wa Mungu akaniuliza, na miaka yako unataka kutenda nini?
To koro abe ane to wang'a duogo yepo mawach ni gima chopo ok anyal.
Na macho yangu ikafunguka,
Gik moko nitie gik moko ok anyal timo adier.
kuna yale siwezi tenda huko,
To koro ang'o maber ma datim e nyim Nyasaye?
na ni nini njema naweza fanya mbele ya Mungu?
Taduogo aweyo Roho, ni Roho tim dwachi.
Na wimbo inasema, Roho fanya mapenzi yako.
Awacho ni Nyasaye tim dwachi.
Naambia Mungu fanya mapenzi yako.
Emomiyo an kata kochunga ni Jane chung' ipuonji.
Na hata nikiambiwa simama fundisha, nasimama.
Kachung' To gokinyi tagone Nyasaye erokamano maduong'.
Na asubuhi nashukuru Mungu mkuu,
Nikech adwa puonjo kuom church as a family.
na nataka nifunze kanisa kama familia.
An Nyasaye nomiya puonjo to nobedona matek be.
Na mimi Mungu alinipea mafundisho na ilikuwa nzito.
Ang'e ni Ruoth nomiya mich mar puonj.
Mungu alinipea kipawa ya ufundi kufundisha.
To kanomiya puonjno,
Na wakati alinipea kufundisha,
tapenjo Nyasaye ni to koro miya mawinjre kata mana ne an mapuonji.
na nifanye nisikike kwa mimi ambaye nafunza,
Nikech dipo ka puonjo nyaka gima kata an awuon akia napuonja.
na naweza funza ambaye mimi mwenyewe inanishinda.
Mochuna mondo ahep puonjno mang'eny.
Na nilikuwa na hepa hii mafunzo.
To kawuono tadwa napuonj puonjno.
Na leo nataka nifunze hii mafunzo.
Nikech awinjo ka Roho Maler osetemo yaronago mabet winjore.
Nasikia Roho wa Mungu amenifunulia sasa.
Koro an adwa ni wapuonjre kuom kanisa kaka family.
Nataka tufunzane kanisa kama familia.
Nikech ka Nyasaye ne chako kanisa ne mokwongo,
Na wakati Mungu alikuwa anaanzisha kanisa,
to Nyasaye nochako kanisa kaka familia
Mungu alianzisha kanisa kama familia pale shambani Edeni.
e puodho mar Eden. To ochako kanisa ne kanyo
Na alianza kanisa yake hapo,
mochweyo dhano e kite.
na akaumba mwanadamu kwa upendo wake.
Koneno kama nok rom,
Na akaona hii itoshi,
to ochako golo ng'etne moloso ne jakony.
akatoa akampea msaidizi,
Moloso nigi kanyo
akawatengenezea hapo,
mobedo gi kwe mang'eny gi mor.
na wakakuwa na furaha na amani.
Koro kinde ka kinde Nyasaye ne timoga limbene kanyo.
Na kila wakati Mungu alikuwa anafanya matembezi,
Jehova biro ga to limogi.
Mungu anakuja anawatembelea, anaona jinsi wako, ananena na wao,
Oneno kaka gidhi, owuoyo kodgi, oneno remo manitie to okipo, oneno gima onge to okelo, to kendo odhi.
anaona yale yako nyuma, kama hakuna analeta na anaenda.
Koro kinde ka kinde Nyasaye ne timoga limbene kanyo.
Kila wakati Mungu alikuwa anafanya matembezi hapo.
To chieng' moro achiel to jachien bende oneno wachno.
Na siku moja na pepo akaona hii maneno,
To oneno ni kata mor ng'eny ga nade.
na akaona huku venye kuko,
To kwe ng'eny ga kanyo, ang'o ma Nyasaye dhi ga omo kanyo?
na anashangaa Mungu anaenda nini kufanya nini hapa.
Koro be kaka ojawuond, owacho ni adwa rwako lawa mar wuond.
Jinsi ni muongo, nataka nibadilishe nguo yangu ya uongo.
Kaka ong'eya ni ajawuond, to adwa dhi adhi aneye gi wang'a.
Jinsi wanajua ni muongo, nataka tu niende nione na macho.
To sama odhi, to ogo wang'e gi kuma bor.
Na wakati naenda anapiga na mbali,
To gi riekone morem to owacho
na Na hekima yake ambayo imepungukiwa.
Adwa nadhi sama Nyasaye onge.
Nataka niende wakati Mungu hayuko.
Kendo kadwa nadhi, to adwa nadhi sama ng'ama mama cha ni kende nikech en nok owuo kode.
Na wakati nikienda, nataka niende wakati mama ako peke yake, hakuongeleshwa.
To nitie gik moko mokia morem kuome kanyo.
Kuna vitu amepungukiwa hajui.
Koro adwa nadhi kaka jawuond,
Nataka niende kama muongo
tarit ng'ama nowuogo cha kowuok.
na ningoje yule aliambiwa kama ametoka,
To koro adhi ayudo ng'ama nok owuogo.
na nipate huyu ambaye hakunenewa, kwa sababu amepungukiwa, kuna yale hajui ambaye pepo alienda.
Nikech en morem, gik moko nitie mokia. Ma jachien nodhi. Koro kodhi, to oyudo dhako ka ni kende.
Na wakati ameenda amepata bibi, akaanza kunena naye,
To ochako loso gi dhako kanyo. Mowuonde, owuonde, opimo wiye kanyo.
akamwambia,
Ma dhako ba orwake, mobet kode piny, mochiemo kode.
na huyo akaingia, akakaa naye chini, akakula na yeye.
Koro eka chiemo to en singruok.
Na sasa chakula ni ahadi,
Nikech chiemo to en singruok.
chakula ni ahadi.
Koro gima notimoni nokelo shida maduong' e puodho mar Eden.
Na ile alitenda ilileta shida kubwa pale shambani Edeni.
Opak Yesu.
Amina.
Adwa nawuo gi nyamera gi nyithinda nikech ang'e ni nyithinda be ni ka.
Nataka ninene na watoto wangu wa mama wangu ndio watoto wako pale,
Owetena be obet ka to wuonwa bende.
na ndugu zangu wako pale na baba.
Koro onge ng'ama adwa nawe chien nikech adwa puonjo kanisa kaka family.
Siachi mtu, nataka nifunze kanisa kama familia.
Opak Yesu.
Amina.
Koro sama ne wasigu osedhi mowuondo mamani,
Na wakati pepo imeenda ikadanganya huyu mama,
to gik moko nochako lokre nikech nogowo kode singruok moro.
vitu zilianza kubadilika, maana iko kwa ahadi.
To mae momiyo ka Nyasaye oneno wachni,
Na Mungu alipotizama hii,
to ochako ng'iyo kaka onyalo duogo kendo wach cha.
akaangalia jinsi ataregesha ile jambo,
Nikech gi singruok cha noketho weche moko ma gik moko nokethore.
kwa sababu hii ahadi iliharibu vitu zingine, kila kitu ikaribika.
To koro odhi ogo kwano.
Na akaenda akapiga hesabu.
To mae ema nochune mondo oor wuode achiel
Ndio maana akatuma mwanawe pekee ambaye ni kipekee alete wokovu.
ma miderma mondo okelnwa warruok. Mondo warruok kuom warruokni.
Na kwa hii wokovu,
To wacho ni ng'ama noyie kuom warruokni ema notony kuom weche.
na yule atakubalia ati atapenya na vitu zote.
Koro wan kwan ka to wan jomoyie kuom wachni.
Sisi tukiwa hapa ni wale tumetumainia hii.
Kaka kanisa mane koro Yesu oweyo.
Na hii kanisa ambayo Yesu aliacha.
Ka Yesu biro to rekebisha, rekebisha, rekebisha.
Kama Yesu alikuja akarekebisha na akarekebisha,
To golo gik maricho richo mane wasigu opidho temo golo.
na akapata yale mbaya ambayo adui alipanda akatoa,
To temo pidho mage mage oloso loso.
akatengeneza akapanda zake,
Otelo kanisa ni kuom lamo.
na akaongoza kanisa yake kwa maombi.
Onyisogi ni lamuru pile,
Akawaambia ombeni kila saa na mkuwe na maungano,
bed ku fellowship, bed kutimo mag mag mag.
mkitenda hii na hii na hii.
Mago gik mane okwano ne kanisa moro.
Hiyo alihesabia kanisa.
To koteno kanisa, to ochako otene mana e dak ka mane wasigu Satan oketho.
Na wakati amechukua kanisa na akaitengeneza kwa kuishi mahali adui aliharibu.
To koro emomiyo mae ema adwa nawuo kuome
Na hii na nataka ninenee kanisa kama familia,
e church kaka family. Nikech e church ka church mokwongo, kendo Roho noelona mang'eny ni ma ok en church.
na kwa kila kanisa, na Roho Mtakatifu alinifunulia hii ni kuungana, na ambaye kanisa wanaungana.
Ma en oriwo ma kanisa ni oriwe. Church ni kocha ma nyithindo e joyalo, to mama e jakwath,
Kanisa iko huko na watoto ni wahubiri, mama ni
to baba wa en bishop.
na baba ni bishop.
Koro chakore gi kucho.
Inaanzia kwa nyumba.
Mano mane Yesu okelo, pak Yesu.
Hiyo ndio Yesu alitenda,
Koro weyo ka nyithindo gin joyalo.
na aliwaweka watoto wako na Mungu, na mama amempea ya kuchunga,
To mama bende omiyo tij kwath. Kendo omiye tij kwath ni en koro nyaka oti tijno.
na lazima atende hii kazi yake.
To ng'ato ang'ata ma koro ma en koro korka kode kaka dichuo.
Na kila mtu jinsi ako kivyake,
Obed ni en kijana, obed ni en kijana matis.
akuwe kijana mdogo, yeye ni bishop kwake.
En koro en bishop kanyo. Kendo kapuonjo to adwa ni ing'e ni kata ibed abeda ni in kijana to pok idonjo e dak.
Na kama wewe ni kijana,
Kata in nyathi ma nyako to pok idonjo e dak.
na kama wewe ni msichana unajenga wokovu,
Dwa ni ing'e ni in idongo king'eyo ni in jakwath.
na ujue yeye ni pastor, anza kuomba Mungu mapema akupee hekima.
Kendo ichak lamo Nyasaye chon. Mondo Jehova omiyi rieko kuom weche. Nikech ng'e ni in e jakwath ma kidhi kacha, to Jehova nyaka miyi teko mar kwayo gimoro amora kacha.
Na wewe ndio pastor wa kuongea, na upate nguvu ya kuitisha kitu pale.
Kendo in ing'eyo gima donjo kacha kata mawuok.
Unajua ile inaingia inatoka,
Nikech ing'e ni sama bishop owuok odhi menyo sama odhi mabor.
na wakati kitu imetoka imeenda mbali,
To nitie wasigu ma jabiro ga kwayo be.
kuna yale pepo anakuja kuchukua.
To koro in kaka jakwath mane kacha, nyaka ibed jakwath moridore.
Wewe ndio pastor uko hapo, hata unafaa kuwa mgumu, ambaye anaomba, anaombea na mapasta wake, anawaambia.
Jakwath malemo, lemo ne joyalo mage, puonjogi weche mabeyo, Ma koriwre gi jowadgi.
Maneno mema. Akiungana na wengine, Wanafunzana na wenzake.
To ginyalo puonjo nyaka jowadgi. Ka gidhi kata mana e skul, ok ochandre.
Wakienda shuleni Haumii.
Nikech ong'e ni nitie weche mane osepuonjogi.
Kuna yale aliwafunza,
Opuonjo nyithinde kaka joyalo.
Amewafunza kama pasta, wanaweza hubiri, wanaomba, Wanafunza.
Ginyalo yalo, ginyalo lemo, ginyalo puonjo. Ma kata ka giyudo nyithindo moko mokethore gi oko kucho, to gin ginyalo puonjo wach Nyasaye.
Hata wapate wale wameharibika huko nje, Wanaweza funza neno.
Koro adwa ni awuo kaka miyo, kaka jakwath.
Nataka ninene na wewe kama
Ere kaka owinjo ibed kaka jakwath ei kanisa ma intie kaka jakwath?
jinsi unafaa kukaa kama Kwa kanisa ambayo uko kama pasta.
Adwa ni wasom Muma mar Joshua 2.
Nataka nisome Joshua 2.
Muma mar Joshua 2.
Joshua 2.
Joshua 2.
Joshua 2.
Joshua 2 kanyo. Joshua 2.
Joshua 2.
Muma wacho kama, kendo Joshua wuod Nun nooro ji ariyo ka jolimbe ling' ling' e Sitim kowacho niya, "Dhiuru non piny kod Jeriko bende." Ne gidhiyo kendo ne gidonjo e od dhako mandhaga ma nyinge Rahab. Ne ginindo kanyo. Mi nonyis ruoth Jeriko kiwachone ni, "Ne ji ariyo man kuom nyithi Israel osebiro ka gotieno mondo ginon piny." Kendo ruoth Jeriko nooro ji kuom Rahab kowacho, "Gol jogo oko mosebiro kuom mosedonjo e odi."
Opak Yesu.
Amen.
Muma nowacho ni jobetre noor e piny Israel.
Na Biblia inasema wabende walitumwa pale Israeli.
Ka jobetre go odhi,
Na wakati hao walienda,
to dhako ma jaricho ema norwakogi.
Na mwanamke aliyo mwanadhambi ndiye aliwakaribisha,
Dhako mane piny ogogo oko ma be onge ng'ama ne dware.
Ambaye hakuna mtu alimtaka awali, akishatenda yale mabaya, Na hata umati hawamtaki, Hawamtaki kuona.
Osetimo atima gik maricho ma kata gweng' koro ok dware. Ok gidwa nene. Ma en koro okete mana tenge odak kende.
Amewekwa peke yake, anaishi peke yake, Na yeye ndiye alikaribisha hawa.
To en ema orwako jogi. To koserwako jogi e ode ka, to ruoth oro wach mondo ogol jogo.
Na wakati anawakaribisha pale kwa nyumba yake, na mfalme anatuma neno atoe hao watu, Na alikataa.
To notamre. Adwa nawuo kodi kuom kaka mama.
Nataka ninene na wewe kama
Nikech mae to ne en dhako ma japiny ma be kia kata wach Nyasaye.
Huyu ni mwanamke mlimwengu,
Ma be piny nogogo oko nikech ne en dhako ma jaricho.
Ulimwengu iliwatapika kwa sababu hajui.
An piny odagi nikech richo mane otimogo.
Ulimwengu ilimkataa kwa dhambi,
To ang' koneno jo Nyasaye kobiro to rwako.
Na aliona watu wa Mungu akawakaribisha.
Oyawo dhoot morwako jogi.
Alifungua mlango akawakaribisha.
Kendo Muma wacho ni nopandogi mana e tado.
Na Biblia inasema aliwaficha kwa mjuu.
Nikech nofwenyo ni magi jotich Nyasaye.
Waligundua hao ni watumishi, na jinsi aliwafunika,
Kaka nopandogi no, to ruoth ooro ni nyiseuru mondo ogol jogo.
Mfalme alisema mtume atoe hao watu,
En kowacho ni an jogo nok aneno.
Na akasema hao watu siwaona.
Nyasaye dhi mbele.
Endelea mbele.
Owacho kama, to dhakono nokawo ji ariyogo mopandogi. Kendo nowacho, adier jogo nobirona. To nakia kuma giaye. Kendo kar sa mar chiego dhorangach ka piny oseyuso, jogo nowuok. Kendo nakia kuma gidhiye. Lawgiuru piyo, nikech ubiro jukogi. To noyudo osetergi e tado malo, kendo nosegeng'gi gi tworo, ma nosechan e wi tado kanyo. Kendo jogo nolawogi e yo modhi Jordan nyaka e dho wedhe. Kendo gikanyono jogo nolalnegi. Nowuok. Kendo gikanyono jogo nolawogi mowuok kendo gichiegno ne gitieko dhorangach. To kane pok ginindo, dhakono noidho e irgi ewi tado. Kendo nowachonegi niya, ang'eyo ka Jehova osemiyou piny, kendo luoro omakowa kuomu. Kendo jopinyni duto chunygi nikech giseluor nikech un. Niwira wasewinjo kaka Jehova nomiyo pi Nam Makwar otwo e nyimu kane giwuok e Misri, kendo kaka nusetimo ne ruodhi ariyo mag jo-Amor mane nie loka Jordan, mana gi Sihon kod ruoth Og, ka nukedo kodgi. Gikanyono kane giwinjo.
Kamano chunywa nowang' kendo ne onge ng'ato mosebedo jachir mak mana un. Nikech Jehova Nyasachu en Nyasaye, Nyasach polo malo kendo piny mwalo. Emomiyo koro asayou, kuong'renauru kuom Jehova kaka osetimnu osetimonu ng'wono un bende. Unutimna ng'wono kendo gi jooda kod wuora. Kumiya kido mar adieri. Kendo unures wuora ka ngima kod minwa kod owetena gi nyiminena.
Opaki Yesu.
Amen.
Wawinjo kaka dhakono wuoyo.
Tunasikia jinsi huyu mama anaongea na hekima ambayo Mungu alimpea, mahali ulimwengu ulimdharau, mahali wanamuona mwenye dhambi.
Gi rieko mane Nyasaye omiye matin. Kama ne piny ochaye ni. Kama ne inene ni jaricho. In to in e kanisa mar Nyasaye kendo in ng'ama owar.
Wewe uko kanisa ya Mungu na umeokoka, ukajazwa na Roho.
Mopong' gi teko mar Roho Maler. Ma in owinjo inyis Nyasaye ni omiyi rieko mang'eny.
Unafaa kuambia Mungu akupe hekima ya kulinda kanisa ya Mungu,
Mar rito kanisa mar Nyasaye. Nikech dhakoni oidho ewi tado.
kwa sababu huyu mwanamke kapanda juu ya mwamba,
To kosenyiso jogo ni an wan ok aneno jogo.
akasema mimi sikuona hao, Akasikia neno ambalo alisikia, akaficha watumishi wa Mungu, hakuwaacha tu nje wawamalizwe,
Opando wach Nyasaye manowinjo. Opando jotich Nyasaye. Ok oelogi oko ni mondo wasigu otiekgi. Ok okirogi kwani jogo ne wedene.
kwani hao watu walikuwa shangazi yake, walikuwa watu wa kwao,
Ne gin jothurgi. Donge ne gin gi right mar wacho ni gin ka.
na angesema hako hapa,
Donge waneno kata e lweny ka nitie gore 27 to ji wacho ni gin ka.
na angesema tu wako hapa, na hao wasema wako hapa, na hao mwanamke alificha hawa
Uparo jo kabila mane? Gin ka. To dhakoni to nopando jogo. Nikech kamoro achiel kama ok dware ni.
mahali hapo hatakikani, hapo ni mabaya.
To nosewinjo wach Nyasaye gi kuma bor.
Alisikia neno la Mungu na mbali,
Kendo koidho ewi tado kucho.
na wakati amepanda juu ya mabati akiambia hawa,
To onyiso jogo ni wan ne wawinjo bironu.
na nilisikia kukuja kwenu, na nimesikia jinsi Mungu wenu anatenda,
Kendo wasewinjo kaka Nyasachu tiyo. Kendo wasewinjo wasigu moloyo.
na nimesikia mambo makuu,
Manitie kaka pi moro be nosegowa.
jinsi kuna yale alitupiga na uoga
Gi luoro moro. Kendo adiera gini tudhi kawe.
na ukweli iko hapa.
Mano gima waseneno kendo oseng'eyo.
Hiyo tumeona na tumesikia.
Monyise mochako sagi.
Na wakaanza wakabembeleza,
An asayou kendo ukuong'uru kaka be asetimo maber.
na jinsi nimewafanyia nyinyi, na jinsi mnafanya hii, na mkirudi hapa munirehemu na nyumba yangu.
Ni bende kaka utimo gini. Ka ubiro ka, to uresa gi joodwa. Mano mana dhako.
Huyo ni mwanamke.
Opak Yesu.
Amina.
Ing'e ni owinjo wach Nyasaye.
Amesikia neno, amesikia uvumi ya hii neno, na kile hiyo neno inatenda, na kile inaleta,
Osewinjo humb wachno. Gi gik ma wachno timo. Gi gik ma wachno kelo. Ong'eyo wasigu ma wachno nyalo loyo be.
na akajua hiyo mapepo ambayo itashinda.
Opak Yesu.
Amina.
Omiyo oywago joode.
Ndio maana analilia hawa
Oywago kendo wacho ni owetena gi nyiminena.
na anasema, ndugu zangu, madada zangu
Ubiro ka to owetena gi nyiminena gi owegi gi nyithinda.
na watoto wangu, mkikuja, hao ndio analia,
Mago ema oywago. Kendo nyisogi ni kokalo kuom tim maber matimonu.
na kupitia hii mema ambayo nimewatendea, munikumbuke mkikuja, munikumbuke, munitendee mema.
Kuong'rauru kubiro. Kabe ubiro pare. Kendo ubiro timona maber. Opak Yesu.
Amina.
In kaka jakwath ma Nyasaye oketi e kanisa mare.
Wewe kama mchungaji ambaye Mungu amekuweka kwa kanisa yake,
En ang'o misetimo minyalo nyise kata Nyasaye?
ni nini umetenda? Unaweza ambia Mungu, Mungu kumbuka hata mimi nilitenda, na mimi Mungu
Ni Ruoth pare abe gima asetimo. Jehova bende kuong'rina. Pare apara tim matin.
kumbuka yale ninatenda.
Kaka jakwath makare e nyim Nyasaye ma Nyasaye oyiero era moketo kanyo.
Kama pasta mwema ambaye Mungu ameweka, ambaye wewe ni pasta hapo,
Ni mondo ibed jakwath kanyo. To mae to ne en dhako makia kata mano ok owar.
na huyo alikuwa hajaokoka,
To in to owari mowinjo ibed gi rieko mang'eny kuom Nyasaye.
na wewe umeokoka, uko na hekima
Kendo in gi teko mar ywayo weche.
na uko na nguvu ya kuvuta,
Inyalo rito kata dala moro mane iyudo kosiko.
na ulinde boma ambayo iliyopotea, na mfalme amekuweka kama mchungaji,
To ang' ruoth oketi kanyo kaka jakwath makanyo. Koro iywayo teko mar Nyasaye nikech isewinjo.
unavuta nguvu ya Mungu, maana umesikia, umesikia uvumi, umesikia yale makuu, hata kama haijatendeka, unataka utende kitu ambayo inaweza
Isewinjo huma mar wachno timo. Isewinjo gik malich ma kata pok ineno kotimoni. To ibe idware mondo itime gimoro manyalo mulo chunye. Omiyo dhako ni jachir kowacho ni pare uru tim matin.
ambaye anakuwa mjasiri anasema kumbuka ambaye niliwatendea, kumbuka.
Timonu. Kuong'rena uru. Ni mondo kubiro ka to jooda, nyithinda, jaoda, yuochena, jaoda manimiya.
Na mkirudi na watu wangu, watoto wangu na watu wangu na ndugu zangu na mke ambaye na Mungu mimi na pomeni nimewaweka, mkumbuke Mungu na ukifikisha neno.
Nyasaye, abe kuong'rina dala matede. Kuong'rina Nyasaye nichopo wasi. Opak Yesu.
Amen.
Mano dhako ma Nyasaye owaro.
Na huyu ni mwanamke Mungu ameokoa, akaweka chini akanena naye,
Moketo piny kendo wuoyogo pile. Nikech ma emomiyo Nyasaye ne tamo yawuote.
na ndio maana anakataza wanaume
Onyiso yawuot Israel ni kik ukend nyi pinje.
na msipeleka huko.
Nikech ong'eyo ni nyi Israel opuonj.
Najua Israeli imefunzwa.
Opak Yesu.
Amen.
Ong'eyo maber ni nyinge ipuonjo pile.
Na anajua jina yake inafunzwa, Na anajua mafundisho ambayo watu wamewekwa.
Kendo oketi jopuonj moyier Kanyo. Niwacho gin nyaka puonjgi pile.
Na wewe lazima ufundishwe.
Koro Nyasaye ong'eyo ni gin jomopuonj.
Na Mungu anajua ni watu wamefundisha.
Rito wachne gi dak wachne.
Na wakakaa na hii neno.
Gi luoro gi kibaji.
Na wakuoga na tetemeko.
Koro omiyo onyiso yawuote.
Na wanaambia ndugu zake.
Omiyo gi wuowni kik utem.
Na msijaribu.
Kik utem dhi kendo nyi pinje.
Na msipigane na hizo manchi.
Dipo kolokou. Opak Yesu.
Mtabadilika. Amen.
Awuoyo gi dhako moro.
Naongea na mwanamke ameokoka.
Nikech an akia mok owar ma diponda ponda e kind ji. An akia.
Sijui yule ameokoka amejificha kati.
Ma dipo koloko aloka ng'ato an mana akia.
Na yule amebadilisha sijui.
Nikech Muma wacho ni dipo ma nyipinje ka olokou.
Na pengine wale watakubadilisha.
Koro un kawuru akawa mag Israel gi.
Chukua hii ya Israeli.
Nyiri mopuonjgi ema mondo ukaw.
Hii imefunzwa. Ndio mchukue.
Koro emomiyo apuonji da, apenji da.
Ndio maana nakufunza na kuuliza.
Kuom wach misewinjo, isebedo kiwinjo humbe.
Na hii neno umesikia ufunuo.
Hatua mane ma in isekawo kuom wachno minyalo nyiso Nyasaye ni ma bende gibede hukumu moro.
Hatua gani umechukua kwa hii neno? Ambayo mwambie Mungu wako na hukumu.
Mipare ne koro Ruoth pare apara.
Mungu kumbuka, kumbuka.
Nyasaye pare apara.
Kumbuka, kumbuka.
Oda nyaka ires.
Na siwezi.
Kendo kotha nyaka ires.
Na lazima unirehemu.
Kendo bed king'eyo ni in e jakwath makanyo.
Wewe ujue mchungaji wa hapo.
Jehova miyi teko mang'eny kuom tich moketo nigo kanyo.
Na Mungu amekupea nguvu kwa hiyo kazi amekuwekea hapo.
Jehova miyi nyaka teko mar loko gik moko.
Mfalme amekupea nguvu ya kubadilisha.
Ni jakwath ok yier gima okwayo.
Na yule anahezi.
Ato jakwath nyalo yiero gima okwayo nade?
Na mchungaji atachagua yale analinda.
Jakwath nyalo kwayo ka. To gin adiek to okwayo.
Wewe uko na ya kulinda.
Kata gibiro gin punde en okwayo.
Hata ukuwe izikwe ngapi.
Kata gin ngamia kata gin rombo.
Ama ni ngamia ama ni kondoo.
Kendo en ok onyal riembo gi nikech mano ema omiye.
Kwa hiyo na hawezi kufukuza maana alipewa hiyo.
Kamano nitie teko ma Nyasaye omiye.
Hii ambayo Mungu alimpea.
Onyalo nyiso Nyasaye, Nyasaye diegi gi lok gibed rombo.
Mabadilishe wakuwe wazuri.
Gol kuomgi chuny diek.
Ingia kwa moyo wao.
Diek kwayo tek Nyasaye.
Kulinda ni ngumu mfalme.
Ket kuomgi chuny rombo.
Weka moyo wao ikuwe na utulivu.
Nikech Jehova omiyi tekono.
Kwa sababu Mungu amekupa nguvu.
An gin kowach kaka nyithindo gene.
Na jinsi umeenda na hivyo hivyo
Kia ng'ano ng'ano. Jogo gin jok ok nyal winjo wach.
na si ati
To in Nyasaye oketi kanyo kendo omiyi teko.
Mungu amekuweka hapo, amekupea nguvu.
Nyasaye nyiso yawuot Israel ni keluru akonya nyirigo.
Anasema leta hizo vitu.
To Muma wacho ni mowinjo wach onyalo miyo nyaka chuore bende war.
Na yule amesikia neno, na lazima mume aokoke.
Kendo Muma moro be chako wacho ei Ngeche ni mar morito ode moyie kuom wach Nyasaye rito ode to ma ok oyie to ketho.
Na yule amesema ambaye analinda nyumba yake, amekubalia neno la Mungu, analinda nyumba yake, hataharibu tu, inaharibika.
Mano Muma ema owacho.
Hiyo ni migano imesema, si mimi.
Ok wan. Wach Nyasaye onge shortcut.
Neno la Mungu haina mkato.
En kaka nowacho ni kaka ikawe.
Jinsi imeandikwa tunachukua.
Muma wacho ni kikawe kaka en no, e kaka otiyoni.
Ukichukua jinsi iko ni jinsi inakutumikia.
Kik item loko koni kata koni.
Usijaribu kubadilisha huku na huku.
To Muma wacho ni moyie mariek ma Ruoth omiyo riekone malamo pile, olamo ne nyithinde, olamo ne joode.
Na inasema yule amekubali ya hekima, ambaye mfalme amempa hekima, ambaye amemkujia, anaombea watoto wake, analombea watu wake, na kila kitu iko kwake.
Nikech gimoro amora mane odi, mano ni kodi, in ema ikwayo.
Hiyo ni yako, wewe ndio unalinda.
Bed ne en wadu, bed ne en neru, obed ne en ng'ama obiro, nyathi wuori moro, in e jakwath koro.
Hata ikuwe shida ngapi, ikuwe ni ambaye ni mwile alikuja, ikuwe ni ndugu yako fulani, wewe ndiye mchungaji.
Nikech gisebiro kendo Ruoth oketogi e lweti.
Mungu umekuja, mfalme ameweka mkono wako, wewe ndio unachukua jukumu.
Koro in ema ikawo jukumu kodgi. Ma kata ka ng'ato nobiro ka kia wach Nyasaye, to ok en ng'ama oyie.
Hata kama ilisukuma kama mtu ajui, ambaye si mtu amekumtumania,
Mano obiro ka en gi shida moro kata e dende, oa kochango.
alikuja akiwa na shida fulani, akatoka amepona.
Nikech kama entiere, en e bwo jakwath maber.
Mahali yuko hapo, ako chini ya mlinzi mwema.
Opak Yesu.
Amina.
Emomiyo kawuono nyathi Nyasaye, nyaminwa kendo nyara, ajiwi kendo anyisi kokalo kuom wach mane iwinjo, in ibed abeda kode to time gimoro manyalo mulo chuny Nyasaye.
Ndio maana leo mtoto wa Mungu, ndugu yangu, dada yangu, na kuhimiza na kuambia kupitia neno ulisikia, kaa nayo, fanyia kitu ambaye inaweza shtua moyo wa Mungu.
Momiyo kidhi e nyim Nyasaye, idhi kithuon, inyiso Jehova, pare gima timoni Nyasaye, pare tim madongo matimoni Nyasaye, katimo ma timo ma, an be Jehova kik iweya, kik iweya gi wich kuot e dalani, kik iweya gi wich kuot Jehova gi nyithindo, to mondo itim na Nyasaye.
Ukiwa mbele ya Mungu, unaenda ukiwa shujaa, unaambia Jehova, kumbuka ile na kutendea Mungu, kumbuka yale makuu na kutendea, nilitenda hii nikatenda hii, na hata mimi usiniache, usiniache na aibu hapa, usiniache na aibu na watoto, unitendee mfalme.
To Muma wacho ni jogo nowuoyo gi dhakono, ma giwacho ni ok wanyal loko singruok,
Na hao watu waliongea na huyu mama, na akasema sibadilishi ahadi, tutafanya jinsi umesema.
wabiro timo kaka iwacho. Koro in gima mondo itim, kaw law makwar,
Kile utende, chukua nguo nyeupe
itwe e dirisa makwar biro to waneno gi kuma bor.
uweke kwa dirisha, tukikuja tuone, na kila kitu itakuwa Kwako Itarehemiwa.
To gimoro amora manobed e odi ni, Notony. Opak Yesu.
Amina.
Mano jakwath maber.
Huyo ni mchungaji mwema.
Onyiso Nyasaye weche kendo osando Nyasaye weche.
Anaambia Mungu, anamkumbusha.
In ing'eyo gimomiyo ninyiso ni okaw law makwar?
Kwa nini anaambiwa chukue na nguo nyeupe?
Ing'e law makwar represent ang'o?
Unajua nguo nyeupe inamaanisha
Ono represent remb Yesu Kristo.
inalinganisha Mungu damu ya Yesu ambaye ilitiririka msalabani, kwa sababu nyumba yetu na nyumba zetu, yule atakubalia kwake atapata ukombozi.
Mano ochwer e msalaba. Nikech ngimawa gi utewa. Ni ng'ato ang'ata manoyie kuome noyud resruok. Omiyo inyise ni kaw law makwar.
Anatuambia chukua nyeupe uweke kwa dirisha.
Mondo iket e dirisa mari. Nyaminwa iketo gang'o?
Na dadangu, unaweka nini?
Ang'o miketoga e dirisa mari?
Ni nini unaweka kwa dirisha yako?
Ma ka ruoth biro dipo koneno kose?
Na mvua ikikuja ione.
En ang'o mimieno e dhoodi?
Nini unaweka kwa mlango?
Nyathi Nyasaye.
Mtoto wa Mungu na binti yangu.
Nyara. Ang'o mimieno e dhoodi ma ka Nyasaye nyalo kalo?
Na ni nini umeweka kwa mlango? Mungu akipita anaweza zunguka aangalie hiyo,
Nyalo goye brek mondo ong'i neno ang'o? Nyalo miyo wache na ang'o manie odni?
aulize hii ni nini iko hapa?
Ang'o miketoga e dhoodi?
Ni nini unaweka kwako?
Kose wasigu moro osewuondi?
Na maadui wamekudanganya.
Sama jakwath onge, sama bishop mari onge, Muma wacho ni wasigu ne biro to kwayoga.
Na wakati mchungaji hayuko, wakati bishop wako hayuko, na maadui walikuwa wanakuja wanaomba, na hiyo hawakunenea
Nikech manda no ok owuogo. To in to osewuo kodi kuom wach Nyasaye.
wewe, umenenewa neno la Mungu, na Mungu anajua umefundishwa,
Ma Nyasaye ong'eyo maber nosepuonji. Kendo Jehova ong'eyo maber ni in to wasigu ok nyal loyi.
na Mungu anajua maadui hawakushindi,
Ma Jehova omiyi teko mar loko gimoro amora e odno.
na akakupa nguvu ya kubadilisha kila kitu, vuta yale haiko ikue.
Kendo mar ywayo gima onge mondo obed manitie. Matiende ni in e jakwath kanyo.
Wewe ndiye mchungaji hapo, wewe ndiye bishop wenu, wewe ndiye unamlinda kama mchungaji, unamuombea kila saa, unaambia Mungu maneno kwake,
Nyaka bishop mari nie bwoyi. In emikwaye kaka jakwath. Ilamone pile ka pile. Inyiso Nyasaye weche kuome pile. Kaachiel gi nyithindi gi jogi manie odi kanyo.
hata ni watoto na watu wako kwa hapo.
Nikech Ruoth osemiyi teko mar ywayo.
Mfalme amekupa nguvu ya kufuta.
Rahab wacho ni Nyasaye kibiro, kubiro to upara gi joutewa, owetena gi nyiminena.
Na Rahab anasema Mungu kikuja, munikumbuke na watu wangu na ndugu zangu na dada zangu, na nione ukombozi.
Ane resruok. Kik wiu wil koda.
Msisahau na mimi,
Pareuru abe tim matimonu ni malong'o.
kumbuka yale nimewatendea na msiniache.
Abe kik uweya. Koro in to ng'iri gi chien tim mitimogo.
Wewe angalia na yale unatenda,
Tim mitimoga sama kata jakwathwa onge.
na ile unatenda wakati pasta yupo, wakati mtu wa nyumba yuko, watoto wameenda shuleni, umebaki ile unatenda ni matendo gani?
Sama jaodi onge. Sama kata nyithindo koro odhi skul to kendi. Tim mitimoga. En tim mane? Ineno ka en tim manyalo ywayo Nyasaye.
Ni ile inaweza vuta Mungu kweli?
En tim manyalo miyo Nyasaye go break.
Ni leo ambaye inafanya Mungu apige break.
Be inie gi wach moro minyalo nyiso Nyasaye?
Uko na jambo unaweza ambia Mungu akumbuke kwa maisha yako.
Mondo opari e ngimani. Opak Yesu.
Amina.
Inie gi wach moro.
Na uko na jambo fulani, na kama huna anza, na anza leo,
Kionge go to chak. Ni kawuono. Itime gimoro manyalo mulo chuny Nyasaye.
na ufanye kitu ambacho itafurahisha Mungu, ambayo Mungu akukumbuke.
Mondo Jehova opari. Kendo kogo wang'e to chunye go neni.
Akitupa macho na moyo wake inamtizama, anaona yale makuu unatenda.
Nikech oneno gima lich misetimo e dier odno. Kendo kawe jukumu mar keto remb Yesu
Chukua jukumu ya kuweka damu ya Yesu kwa dirisha yako.
e dirisa mari. Keto remb Yesu Kristo.
Weka damu ya Yesu.
Asetuolo ode nigi remb Yesu.
Nimezunguka nyumba na damu, mahali popote damu.
Kamoro amora remb Yesu. Aumo nyithinda gi remb Yesu.
Nimefunika watoto na damu.
Nikech nitie teko kuom remono.
Kuna nguvu kwa hii damu, na inasemekana siku ya mwisho
Muma wacho ni chieng' mogik ka koro Nyasaye wuoyo gi Musa e piny Misri, to onyisogi ni neguru nyarombo mondo ukaw remo umien e dhoudi.
kama Mungu ananena na Musa pale Misri, na huwa kondoo, mchukue hii damu mupe upako.
To ka koro ka malaika kalo makelo lweny e ute jo-Misri, to koneno remo to kalo Koremo neno to kalo.
Na malaika ambaye analeta vita akipita, akiona damu anapita, akiona damu anapita.
Opak Yesu.
Amina.
Mano jukumu mari.
Hiyo ni jukumu yako wewe ambaye unabaki hapo, unajua kila kona ya hapo, toka hapo.
In midong' kanyo. In ming'eyo kona ka kona ma kanyo. E piem. Nikech ka Nyasaye pango udi, opango mopogore opogore.
Na wakati Mungu anapanga nyumba, anapanga tofauti, hata ikiwa ploti moja, ukiingia
Ng'e ni kata obed abeda plot achiel. Kidonjo, to kaka idonjo ko odonjo koni.
na vitu unaingia huko ukiingia huko, jinsi kumepangwa huko kumepangwa huko, hii ni tofauti.
Kaka opango koni ok e kaka opango koni. Koro opogore. Koro gimari no kaka opange no mane dwach Nyasaye.
Na hii jinsi yako imepangwa ni mapenzi ya Mungu.
To ywa teko Nyasaye kanyo.
Vuta nguvu ya Mungu hapo, kumbusha Mungu maneno kila saa.
Parne Nyasaye wach seche te. Moloyo sama in kendi.
Wakati uko peke yako, unajua damu ya kwako, unajua yale haiko, unajua yale yameharibika, hata kama hukukuja
Ing'eyo rem ma odi. Iremo gik maonge. Ing'eyo gik manokethore. Kata kapok nibiro ing'eyo. Gik manokethore Nyasaye osefwenyoni.
na yale umeharibika, Mungu amekwambia, na Mungu amekupa nguvu
To eka Ruoth osemiyi teko. Kuom gimoro amora man kanyo kaka jakwath.
na ukuwe mchungaji kwa kila kitu.
Kokalo kuom teko momiyino.
Kwa hii nguvu amekupea, Ambia Mungu maneno.
Nyis Nyasaye weche. Mondo Jehova ochop dwache e ngimani.
Mungu afikishe mapenzi yake.
Nikech mano e kanisa ne maler.
Hiyo ndio kanisa yake safi.
To in e jakwath ma kanyo.
Wewe ndio mchungaji.
Ng'e ni kilalori to kanisa no bende dhi kanyo.
Ukipotea hiyo kanisa inapotea.
Ng'e ni puonjo.
Ukienda unafunza, unafunza watoto, unaomba, unawaambia mambo ya Mungu, na watoto wanatoka wakiwa wahubiri.
Puonjo nyithindo. Ilemo. Inyisogi wach Nyasaye. Eka nyithindo bende wuok ka gin joyalo. Ka giwuok, ka gidhi giriwre gi nyithindo wadgi.
Wakitoka wakipatana na watu wengine, sisi ni waokole.
Giwacho ni wan joma owar. Opak Yesu.
Amen.
En kok ipuonjo nyathi, nyathi biro dhi adhiya to duogo ni en ja-Islam.
Na kama hujafunza mtoto, anaona tu anaingia kwa Uislamu.
En kiny en ja-Islam.
Yeye ni Muislamu.
En kiny ka en jang'o.
Yeye kesho ni nani?
Nikech oonge margi mane opuonj.
Hana yao alifunzwa.
Opak Yesu.
Amen.
Oonge gi mare mane osiemne ni mae marwa.
Hakuambiwa yake ile yetu.
Koro en oonge go.
Hana hiyo.
Koro en koyudo moro konyise ni ing'e maber to en orome aroma.
Akipata ingine ambayo ni nzuri anaingia.
Koduogo to duogo nigi dini mare.
Akirudi anakuja na dini.
Koro kichako nung'u ni ka nyathini odoko wacho ni oko yaw lamo.
Unaanza kunung'unika. Unaanza sema tusaidieni maombi.
Ma jachien mano kanyo odonjo.
Na pepo aliingia.
Kaka mine moko aneno kaka timo kucho.
Jinsi niona mama mwingine
Nyathi moro bayo kama entie ga, obayo bayo ohero wuotho nosetieko form 4 to pod e college.
anapenda kutembea tembea kila saa anazunguka.
Ka jo-Islamu donjo e lamo moro manie giae chien ku.
Kama Waislamu aliingia kwa maombi, kwa sababu rafiki zake wako huko, hata hao wameenda tu huko.
To nikech osiepene ni kuro, to be aneno ga mana kolokore Olok ma, olok ma.
Amebadilisha badilisha.
Koro apenje ga ni en ang'o nyathina?
Namuuliza ni nini?
Na an akonyo osiepena lemo.
Sasa wenzangu kuomba.
Opak Yesu.
Amen.
To in in jakwath moket kanyo.
Na wewe ni pastor umewekwa hapo.
Nyithindo in go e ot sete.
Watoto uko nao kwa nyumba wakati wote.
Ma kolor sikul to in kodgi ka.
Ikifungwa shule uko nao.
Kendo iyudo thuolo maber mar mondo iket nyithindo piny ipuonj.
Uko na nafasi njema ya kuwafunza kuwaweka.
Ikawo thuolono itimo gigi ma in ming'eyo.
Na wewe unafanya kazi yako ambayo unajua.
Adwa nanyisi nyathiwa.
Nataka nikwambie mtoto wetu.
Adwa nyisi nyara.
Nakwambia msichana,
Ng'e ni nitie teko ma Jehova oketo kuomi.
kuna nguvu Mungu ameweka kwako.
Emomiyo nonyiso yawuote ni gidhi e nyipinje to gibi abiya ka.
Ndio maana aliambia hao watu waende kwa manchi na waende huko, na wasichana wamefunzwa na watu wamejilinda, ambao wanajua neno la Mungu linafunzwa.
Nyiri mopuonj. Nyi Israel mopidhore. Mong'eyo wach Nyasaye mipuonjo. Kete wach Nyasaye e tich.
Weka neno la Mungu kazi.
Dhako ne mana dhako ma japiny mokoa.
Mtoto ambaye hajaokoka, mwanamke wa dunia jui Mungu, na yale alisikia Mungu akitenda, anasikia maajabu ambayo alitenda, jinsi alishindia Wanaisraeli.
Dhako ma japiny makia kata wach Nyasaye. To gik mane owinjo mane Nyasaye timo. Nowinjo honni madongo mane otimo. Gi kaka noloyo ne jo-Israel wasigu. Omiyo jogo onyiso jogi adier.
Anaambia ukweli, Mungu huyu wenu ni Mungu mkuu, na anajua na hii kitu mnachukua.
Nyasachuno. En Nyasaye ma jadier. Kendo ang'eyo ni gini to udhi kawe. To an akwayo kokalo kuom tim matimonu.
Na mimi kupitia yale nimetenda, msiniache.
Kik uweya. Agone Nyasaye erokamano.
Amina.
Emomiyo asomi asemi kawuono nyathina.
Ndio maana nakuelekeza leo, shika mahali pako wewe,
Ni mondo imakie kari kaka ipakie kari kendo ichung' motegno.
shika mahali pako na usimame,
Ing'eyo ni nitie teko ma Jehova otiego.
ujue kuna nguvu ameweka.
Mondo teko mar Nyasaye oti kanyo.
Ndio maana nguvu ya Mungu itende hapo na masiri yapitie hapo.
Mondo gik mabeyo owuok kokalo kuomi. Nikech in ema koro oketi.
Wewe ndio umewekwa hapo.
Kata ka wuoyo gi nyithinda mapod tindo, in koro in e joyalo kanyo.
Nikinena na watoto wangu ambayo ni wadogo, na hao ndio wahubiri hapo,
Kendo yo mubiro ritogo wach Nyasaye muwinjo
na hii maneno utalinda neno la Mungu amesikia, ndio inafanya Mungu akushindie.
ema biro miyo Jehova gochonu kanyo. Un kochopo otieno to un jodendo, un e jopako, un e musomo Muma.
Ikifika usiku, na wewe ni waombaji, wewe ndio wakusifu, wewe ndio unasoma magano.
Samoro baba ol, samoro mama ol.
Pengine baba amechoka, mama amechoka, chukua agano, waombeni.
Kawuru Muma, somuru, parnigiuru wach nikech un e joyalo.
Wewe ndio kumbuke, kwa sababu wewe ni mhubiri.
Muma ema wacho ni un e joyalo kanyo.
Biblia inasema wewe ndio mhubiri hapo.
Opak Yesu.
Amen.
In e jayalo kanyo.
Wewe ndio mhubiri hapo.
Ibiro e Sunday school, ibiro e youth, iwinjo wach Nyasaye, to in e jayalo.
Wewe ndio wa Sunday school. Wewe ndio youth. Unasikia neno. Wewe ndio pastor.
Kidok e plot, kidok e odu, to chak nyiso wechegi.
Wewe ukiishi kwa plot, ukiishi kwenu, anza kuonesha hizi.
Kendo chak puonjo nyithindo weteni wach Nyasaye.
Anza kuwafunza neno la Mungu.
Kendo chak nyisogi yor Nyasaye.
Anza kuonesha njia za Mungu.
Kendo kiyudo kata moko mokethore, to nyisgi ni nitie Nyasaye moro.
Hata upate wale wameharibika, waambie kuna Mungu fulani na mapenzi yake ni hii na hii, na ni vyema tumfuate.
To dwaro ne en mag ma. To ber mondo waluw yor Nyasaye. Ok ni koro In kiketo moko go boloki.
Na si ati wao wengine ndio wanakubadilisha.
Ibe pod ibiro wacho ni be idwaro lawo cha.
Ati unataka ile
Ni be idwaro gik ma gitimo.
Unafanya yale wanafanya.
Ni be idwa dhi kuma gidhi.
Unataka kwenda mahali wanaenda.
Un mupani pesa mudhigo e bash.
Unapata pesa unaenda bash.
Ka jonyuol kia.
Kama wazazi hawajui.
To un e joyalo.
Na wewe ndiye pastor.
Koro ka usea kuro, kuduogo kugangoru gi jochien.
Na mkitoka huko na mkirudi mmebebana na mapepo.
Jochiende biro koro sakni e ot ka.
Na mapepo yanakuja kujazana.
Koro mama kia kata ni jochiende oa gi kanye.
Na hata hujui ametoka wapi.
To kata in emisedhi miseomo jochiende.
Wewe ndiye ulitoka ukaleta mapepo.
Opaki Yesu.
Amina.
To Muma to wacho ni e piny Sodom to Lut odak kanyo gi nyithinde.
Na Biblia inasema pale Sodoma, Lut akaita hapo na watoto na akalinda neno la Mungu pamoja na watoto wake.
To rito wach Nyasaye kaachiel gi nyithinde. Onge kama Muma wacho ni nyithinde nodhi moruwore.
Na hakuna mahali watoto walisema ati wametoka, walibadilisha.
Ni kata nyithinde noloko. Sama jo Sodom dwa chune noyaw dhoot.
Na wakati wanalazimishwa kufungua mlango, sababu ameshika malaika wa Mungu kwa nyumba, wameona malaika waliingia, wanamwambia fungua lango, fungua lango Lut.
Nikech osemako malaika mag Nyasaye ei ot. Ma gineno ka malaika odonjo. To gibiro nyise ni yaw dhoodni. Lut yaw dhoodni. To baba giloro dhoot matek.
Anafunga mlango,
To koloro dhoot matek kodhiro.
na wakati anasukuma na watoto wanamsaidia,
To nyithinde bende konye loro. Sama gikonye loro dhoodno matek, eka malaika bende neno to donje.
na wakati wanafunga na malaika anaona anaingilia na anasaidia.
To chako konyogi. Opaki Yesu.
Amina.
Koro un ka un kanyo, ube un gi majukumu ma Jehova oketo kuomu kaka joyalo.
Wewe ukiwa hapo, wewe kuna vitu Mungu ameweka kwako kama pasta.
Kendo yore duto te mag wasigu manyalo donjo godo e odno, idhi.
Kwa yale maneno yote ya pepo ataingia, sukuma.
Kony mama udhiro. Kony mama udhiro dhoot.
Saidia mama yako kusukuma lango.
Sama mama lemo to ibende chung' ilem.
Wakati mama anaomba, amka omba.
Sama odendo Nyasaye ibende konye.
Anza kusifu Mungu akisifu.
Kopuonjre wach Nyasaye kobed gi Muma be kaw mari.
Wakati anajifunza na wewe jifunze.
To uti uru kanyo mulam.
Saidiana muombe.
Wacho ni walame ma.
Asema hata tuombee hii.
Bedo prayer partner mar mamau.
Unakuwa prayer partner wa mamako.
Bedo prayer partner mar babau.
Unakuwa prayer partner wa babako.
Uloso kanisa maru mulam uchiw chiwo.
Mnatengeneza kanisa zenu kwa nyumba.
Mulam uchiw chiwo godo.
Na muombe na mtoe matoleo kwa nyumba yenu, kwa nyumba yenu.
E odu opaki Yesu. E odu. Uchiw chiwo godo.
Na mtoe matoleo.
Makia kibarupi moro tibed isegolo sadaka mari.
Ukitoka kibarua unatoa.
En ichiwo kanyo kanyo yalo Jehova baba kwaselemo.
Na jinsi nimeomba Jehova, nataka tutoe sadaka.
Adwa ni wagol sadaka moro. An asegolo ma.
Mimi nimetoa hii, baba atatoa, mama pia anatoa, watoto wengine pia wanatoa.
Baba ubiro golo. To mama ubiro golo. Nyithindu moko be biro golo. Mano sadaka mar Nyasaye.
Hiyo ni ya Mungu.
Obed e tim ma ka Jehova bende go wang'e.
Akikua kitu ameanguka, akitizama anashuka na nguvu na anatengeneza hii nyumba, kwa sababu hiyo ni kanisa yake, kanisa yake ambayo kani Yesu aliacha.
To ng'iyo adier. Tolor gi teko. Kendo loso odno. Nikech mano kanisa ne maler. Mano kanisa ne mane Yesu oweyo. Opaki Yesu.
Amen.
Koro ibedo jaadiera kuom wachno.
Unakuwa mkweli kwa hii neno, ukuwe mtu wa kona kona kwa hii.
Ibed jakona kona ni Un koro usomo gi digital.
Sasa mmesoma na digital, hata sasa nyinyi na sisi tumesoma analog.
To wan ne wasomo go analog. Onge mano. Nikech Muma onge digital gi analog.
Hakuna hiyo. Biblia hakuna digital na analog.
Idwa ni chuny jonyuolu ni idwa dhi kaka piny dhi.
Wanataka kuona kwa kazi waende.
Na un nudongo chon sani en sani.
Ati saa hii kumeendelea.
Mano gima onge e Muma.
Hakuna kwa agano.
Wach Nyasaye en wach Nyasaye.
Neno la Mungu, neno la Mungu.
Kaka notimo chakruok e kaka pod otimo.
Jinsi alifanya mwanzo ndiye anatenda tu.
Pok oloke ni nitie digital go analog.
Hakuna mahali imepatilishwa.
Koro urit wach Nyasaye kuom adier.
Sasa tulinde neno la Mungu.
Agone Nyasaye erokamano.
Amina.
Kendo kata kochopo kuom wuonena owetena gi nyithinda mayom.
Hata ikifika hapa kwa baba zangu, kwa ndugu zangu na watoto wangu wadogo, amewapea nguvu.
Jehova Nyasaye omiyogi teko. Nikech gin ema gichalo conductors kacha.
Wao ndio wanakaa kama conductors.
Opak Yesu.
Amina.
Kata ka mtoka dhi, conductor ochung'.
Kama gari inaenda, conductor amesimama.
Kendo mtoka owacho ni dereva simamisha.
Anasema driver simama, na driver anasimama, na driver anasema twende, anaenda.
To dereva chungo. Dereva twende. To dereva dhi. In ema iluongo Nyasaye.
Wewe ndio unaita Mungu.
Opak Yesu.
Amina.
Nikech Nyasaye ni ng'e obedo rito kosepuonj wach Nyasaye to bong'iyi.
Na ni mlango wa Mungu akifunza wanakungoja.
Oneno mana ang'o midwa timo.
Ni nini unataka kutenda?
Ang'o midwa timo.
Ni nini utatenda?
Kiwuotho, kiwuoyo, obong'i ang'iya.
Na ukitembea unanena na anatazama
Nibedo ibe iketaga kata e wachni Abe iluonga kata e odi kanyo.
na jinsi unaenda na watu na unaomba Mungu kwenye
Nikech nitie teko ma Jehova oketo kuomi.
kuna nguvu Mungu amekuwekea.
Kiwacho ni wachung'uru kaka wuon ok wadhi.
Na leo usimame, leo tuende,
To ji duto ka chung'.
na tunasimama.
Nikech in e conductor.
Wewe ndiye conductor.
Jehova omiyi teko mar conducting.
Jehova amekupea nguvu ya conductor.
In ema chik marito kacha a kuomi.
Wewe ndiye unafaa kulinda.
In e Musa ma kanyo.
Wewe ndiye Musa wa hapo.
Pak Yesu.
Amen.
Ng'e ni ki Musa Nyasaye nyise ni Musa
Mungu anaambia Musa, kuja hapa kwangu kwa mlima, ukuje na mawe mbili, na nitaandikia mimi Mungu, na ukienda ufunze wenzako.
bi ira i got ka. Ibi gi kite ariyo. To abiro ndike an Nyasaye. To kidhi tidhi puonj chon. Opak Yesu.
Amen.
In
Wewe ndiye Musa.
Chik marito kanyo akuomi.
Na sheria inalinda hapo imetengwa Na wewe unajua mahali unatoa sheria.
To in ema ibiro ng'eyo ni chikno igole ga. Nikech chike ng'eny.
Na masheria ni mingi.
Inyalo gologi kuonde mang'eny.
Unazitoa mahali pengine.
Sources ng'eny.
Na mama mingi Na machuguta kwako.
To yiero en mari. Mabe Yesu nowacho ni opuonjo to oweyo to ng'ato yiero.
Na Yesu alisema
Koro kama idhi gole source mari in eming'eyo.
mahali unatoa source yako unajua.
To Musa to Nyasaye nyiso ni idhi ewi got ka.
Na Musa anaambiwa kuja kwa mlima, ukuje na mawe.
Idhi gi kite. An Jehova biro ndiko kanyo.
Mimi Jehova nitaandika na utaenda ufundishe.
To in idhi puonj. Koro ng'e ni kata obed gweno kata obed guok ma e dalani.
Na hata ujue ni nini ambayo kwako, moyo wako na italinda.
Chik migolo en odhi rito. Obed ang'o man kacha.
Ikuwe nini iko hapo ambayo iko hapo, sitaki kuona nini nje.
Kigolo chik ni gwen donjo saa 8. Ok adwa neno gwen oko saa 8. Mano ema jogo luwo.
Hiyo ndio nafuata.
Nikech in emiwacho.
Wewe ndio wa kuvuta,
Nikech in emigolo ing'eyo kumigolo chikno kanyo.
Wewe ndio umetoa hiyo amri.
Iwacho ni koromo saa 5.
Na ukisema ikifika saa 5 ninafungwa ile kitu
To guogi te itweyo. Irito nyaka wendo mobiro.
na inalindwa hata mgeni.
Pak Yesu. Mano wach Nyasaye.
Hiyo neno la Mungu.
Nyaka wendo mobiro kanyo.
Na hata mgeni amekuja, hakuji na sheria yake, anafuata sheria yako.
Ok onyal biro gi chikne. Obet kanyo nikech chik mari. Opak Yesu wuoro.
Amina.
Nyasaye chik mari ma Jehova omiyi.
Sheria yako ambayo Mungu alikupa.
Ema nyaka wendo.
Ndio maana mgeni akuwe shangazi amekuja, sheria yako.
Obed wuori mobiro abira gi Chikni. Koro an be anyalo wacho.
Na ndio maana nasema ukuwe kama Musa.
Nane ka Musa. Musa ne idho ga ewi got.
Mungu alikuwa anaingia kwa mlima akiambia Mungu, na Mungu anampea na anaenda anawafunza, anaweka watoto chini, nataka tutende hivi, nataka hii tufanye hii na hii, na hii nyumba yetu tunafanya hii na hii, na hata huyu mgeni amekuja, na sheria ambayo Mungu ameleta hapo kwa jikoni,
To kwayo Nyasaye. To Jehova miye. To odhi opuonjo. Keto nyithindo piny. Adwa ni watim kama. Mar aboro ni. Wadwa ni watim mago. Kendo odwa ka watimo ga mago. Ma kata wendo mobiro nyaka ng'e. Nikech mano chik ma Jehova omiyo. Jikon kanyo. Ma kata obed na jirani ong'eyo ni kata nitie chik.
hata ikuwe jirani anajua kuna sheria inasema hivi.
Chik ma kanyo wacho kama. Mano en mana chik moa kuom.
Hiyo ni sheria imetoka kwako, imetoka kwa Mungu ambaye Jehova amekupa ukiwa kwa mlima wake, na Jehova anakupea.
Mikawo kuom Nyasaye. Ma Jehova omiyi. Kiidho ewi got mare maler. To Jehova miyi. Mawacho ni Musa ne idho.
Na Musa alikuwa anapanda, na Mungu alijua Musa,
Nyasaye luonge ni Musa. To Musa koseidho to Jehova miye.
na wakati ameipanda Mungu anampea.
Ong'e ni got en ang'o?
Na mlima ni nini?
Got en lamo.
Mlima ni maombi.
Kinde machon ji ne idho ewi got.
Wakati alikuwa anapanda mlima, alikuwa anaomba juu ya mlima,
Ji ne lemo ewi got. Momiyo ng'enyne Yesu ne lando ne jopuonjre.
na alikuwa anaombea huko juu, na kila saa wanapanda mlima, na hapo wanaombea.
Pile ka pile giidho wi got. Nikech kanyo ema nilame. Koro got en lamo.
Mlima ni maombi.
Ma kara in owinjo isik e chogi mang'eny.
Unafaa kudumu kwa maombi, kwa sababu kuchukua sheria mbaya na hata mjukuu, sheria wewe umetoa hadi mjukuu, na kama ni mbaya, na hivyo ndivyo wataifuata.
Nikech kikawo chik marach to nyaka nyakwari. Chik ma in emigolo to nyaka nyakwari. Koro kane orach to kamano e kaka gibiro luwo. Nikech in emigolo.
Wewe ndio ulitoa, na hata kama ni nzuri, na hiyo Mungu wa jina, na kwa sababu wewe ndio umepewa.
Kata kane ober to nying Nyasaye dhi yudo duong'. Nikech en momiyi. Koro kara owinjo wasik kuom Nyasaye wate.
Tudumu kwa Mungu wote, kama kanisa ya Mungu iende jinsi upendo wa Mungu, iende jinsi mapenzi ya Mungu.
Mondo kanisa mar Nyasaye oring kaka dwaro mar Nyasaye obet. Oring kaka dwaro mar Nyasaye obet. Ma kwaromo ka to mae noriwo maduong'.
Na tukipatana, hii ni maungano.
Kanisa ma kang'ane obiro.
Ule amekuja, kanisa ya Pastor Jane imekuja, na wahubiri na bishop, kanisa ya nani.
Kanisa mare Jane obiro. Biro nyaka gi joyanda gi bishop na. Kanisa ma kang'ane. Koro wan mane oriwo.
Sisi tuko kwa Oriwo, tunapanga tu Mungu wetu kwa makuu ambayo tumeona ambaye Jehova ametenda.
Koro wapako mana Nyasaye. Kuom gik malich mwaseneno ka Jehova timo. Kendo wadendo adenda Nyasachwa kuom gik malich mwaseneno.
Tunashukuru tu Mungu wetu kwa yale tumeona,
Kaka nyithi Israel ne il seche te.
jinsi tumefanyiwa kila saa, ni jina la Mungu.
Kane gin gi Nyasaye. Chieng' moro ka Nyasaye onyiso Musa ni nyisgi mondo gidhiyo.
Wakati mwingine Mungu akaambia Musa, waambie waende,
Nyisgi mondo gidhi abo oronigi malaika.
waambie waende, nitawatumia malaika, nitawafukuzia maadui, mimi siendi na wao kwa sababu wako na kichwa ngumu.
Abo riembo nigi wasigu. Ni an to ok abi dhi kodgi. Nikech wigi tek. Mano ne en gimomiyo nyithind Israel nopodho mana piny.
Ndio maana walianguka na wakalia.
Mochako ywak. Ma giparo apara kadwa dhi maonge Nyasaye.
Na tukienda tu bila Mungu, tuende tu bila Mungu, hatujui kile itatendeka.
Wadhi adhiya maonge Nyasaye. Wakia gima ditimre. Ka wadhi adhiya koonge.
Tuende tu kama hayuko, amebaki nyuma, tutaacha hii kichwa ngumu, hii hatutaki na tunaacha.
Ni en ni koro odong' chien. Wich teko ni ema waweyo. Gima rach mok odwa ni ema waweyo. Kata ka gin lewni maricho ema warwako.
Hata kama ni manguo tumevaa, hizi manguo ndio tunatoa tunaacha, na tuangalie tu tukienda, tukiwa na Mungu tutaona makuu anatenda.
To mago lewni gi ema walonyo to waweyo. To mano mondo wadhi adhiya gi Nyasaye. Nikech ka wan gi Nyasaye to wabiro neno gik malich motimore. Koriembo wasigu to riembo chuth.
Akifukuza adui anafukuza, akibariki anabariki, akifanya kitu anafanya na nguvu, na nguvu yote, sababu ni Mungu.
Kogwedho to ogwedho matek. Kotimo gimoro to timo matek. Gi teko maduong'. Nikech en Nyasaye. Koro kinde ka kinde chunygi ne il ka gin kode.
Kila wakati wewe
Kendo ne gidwaro ni mondo gibed mana kode.
walikuwa wanataka wakae
Kendo kilamo Jehova sik kodwa.
Na Mungu tudumu na sisi.
Emomiyo ka ng'ato ka ng'ato otimo kare.
Na mtu akiokoka, Tukikutana, Pasta kuna kazi rahisi.
Kata kwaromo ka. Jakwath nigi tich mayot. Aga ochunye ok chandre.
Hatuteseki.
Bishop be obet ka.
Bishops wako hapa, Mapasta wako hapa, Pasta wako.
Jokwath obet ka. Joyalo bende obet. Koro jakwath wacho mana wapakuru Nyasaye.
Na tunaomba tu Tusifu Mungu.
Wapakuru Nyasaye. Walame uru nikech osetimo gik mabeyo.
Tuzuku wale ametenda makuu.
Waneno Nyasaye no.
Na tunamsifu.
Kapuonjo nyoroche.
Na anavuta minyororo.
Kama nyiminewa manoko ka.
Na hao watu wako hapo nje kwa sababu ni Mungu.
Nikech en Nyasaye. Kendo dwaro wasomo mar Ephesians 6
Nataka tusome Efeso 6 10 na
17. Ephesians 6
Ephesians 6
17.
10 na
17.
17.
Ephesians 6
Ephesians 6:17.
17 kanyo. Mondo wane Nyasaye no manochokowa.
Na tuone Mungu
Noluongowa nikech noherowa mang'eny.
Alituita maana anatupenda.
Herane no Musa nong'eyo.
Na hiyo upendo Musa anajua.
Kinde ka kinde Musa ne chande.
Na hii kila wakati Musa anamsumbua.
Jehova bende ihera ga adier.
Unanipenda kweli?
Koro omako kode osiep.
Na anashika naye urafiki.
Koro dhine ni Jehova ihera ga adier.
Unanipenda kweli?
Nyasaye kihera to kara tim nang'o?
Na kama unanipenda nifanyie.
Nyasaye mondo ihera ga adier.
Unanipenda kweli?
Jehova kihera to kara tim nang'o?
Kama unanipenda nifanyie.
Koro osiema asiema nikech chunye orito wachne.
Analinda, anasema
Kendo Jehova ka go wang'e chunye no ka en gi yie maduong'.
Na Mungu akiangalia anaona kuna imani.
Omiyo Jehova luonge seche te ni bi abiya kendi kik
Na Jehova anamuita kila wakati kuja peke yake.
Nikech Jehova ohere.
Na Mungu anampenda.
To ma emomiyo kawuono ruoth noyierowa moketowa.
Na ndio maana mfalme alituchagua.
Mochokowa ka mondo olos kodwa nikech oherowa.
Tuunganisha ni kwa sababu anatupenda.
Noluongowa kuonde mane wantiere.
Akatuita mahali tulikuwepo.
Ochokowa ka. Mondo wawinj kuom wachne.
Akatuunganisha hapa. Tusikie kwa neno lake.
Kwarito wachno kuom yie.
Na tulinde neno kwa imani.
Wabiro neno Nyasaye no e ngimawa.
Na tutaona Mungu kwa maisha yetu akitutendea makuu ya ajabu.
Kotimonwa gik malich miwuoro. Some kiseyudo.
Rwakuru warruok kaka ogudu kendo makuru ligangla mar Roho.
Makuru warruok kaka ogudu.
Shikeni wokovu kama helmet.
Mak warruok matek kaka ogudu mari.
Na shika wokovu kama helmet yako.
Kendo makuru roho ka ligangla.
Na ushike roho kama silaha.
Mano ema nyalo konyi kuom weche go.
Inaweza kukusaidia kwa neno lolote.
An kwabet ka, tang'eyo ni owarwa.
Na sisi tukikaa hapa, najua tumeokoka.
Okwabet ka, tang'eyo ni wan joma owar.
Na tukiwa hapa, najua sisi ni waokole.
To sama ipuonjo wachno ka Paulo puonjo, onyisogi ni makuru warruok kendo urwake ogudu.
Na wakati Paulo anafunza, anawaambia anashika wokovu kama helmet.
E wiu ma kamoro amora mudhiye, urwake kogudu.
Mahali popote unaenda, na vaa kama helmet.
Ogudu en ang'o?
Kofia ni nini?
Ang'o manyalo miyo ng'ato rwak ogudu?
Ni kwa nini mtu atavaa kofia?
Ng'enyne ng'ato rwako na ogudu ni mondo ogeng'ne chieng'.
Kwa sababu inamzuia jua.
Eh, ogeng'o ne chieng'.
Inamzuia jua.
Ogudu geng'o chieng'.
Inamzuia jua.
Kendo inyalo geng'o ne kata koth ka dwa chwe.
Inamzuia mvua ambayo inakuja.
Sama orwako ogudu no, chieng' rieny neno konyalo neno mabor maber.
Na wakati anashika hii kofia, anaona mbele vizuri.
Nikech orwako ogudu.
Na kwa sababu amevaa kofia, Paulo anasema
Koro Paulo puonjo niya, rwakuru warruok gogudu.
vaa wokovu kama kofia.
Mae mobed giru maritou.
Ikuwe kitu inawalinda.
Mae kar ritruok maru.
Ikuwe malinzi yenu.
Ng'ato kik wuondi mikaw gimoro michak iritrigo.
Usijifanye unachukua kitu unalinda.
Nikech sama onyisogi ni makuru warruok no gogudu.
Anasema chukua wokovu kama kofia.
Gima roho ne nyise ni ji nyalo ga keto warruok piny,
Na mtu anaweza weka wokovu chini na anachukua zingine.
gikawo gik mamoko. Kendo ka gichopo kendo gibiro gikawo warruok kendo gimanyo Yesu war chunya jaricho.
Akimaliza anachukua wokovu, niokoe mwenye dhambi, niokoe.
Yesu war chunya jaricho. Ing'e dada moro penje to mama ang'o momiyo dada ni duogo warruok matek kama?
Na huyu bwana anajifika anajua yale anatenda.
Kara ong'eyo gima osetimo. Koro nosetimo, nosedhi motimo.
Na akishatenda
Koro koduogo Yesu war chunya jaricho.
anarudi, Yesu niokoe.
Magi e gik ma Paulo noneno.
Na hiyo ndio Paulo aliona.
Owacho ni makuru rwakuru warruok kogudu seche te.
Vaa wokovu kama helmet.
Kendo umak Roho Maler.
Na ushike Roho ya Mungu.
Urwakuru Roho Maler kaka gir ligangla.
Na ushike roho ya Mungu kama
Roho Maler ema nyalo konyo ng'ato.
Na roho ya Mungu nitasaidia.
Kata kochopo sach lemo, to Roho Maler ema siro lami.
Akifika wakati wa maombi, na roho ya Mungu ndio inakuelekeza.
Kendo kochopo kata sach lemo, to Roho Maler ema dhiri.
Ifike wakati wa maombi, na inakusukuma, inakupa nguvu.
Kendo en ema omiyi teko. Opong'i gi teko mar Roho Maler.
Unajazwa na roho ya Mungu.
Warruok bende irwako gogudu seche te.
Na wokovu umeshika Hata ukuwe mtoto, hata ukuwe katikati ya watoto, hata ukuwe shuleni.
Kata ibed mana nyathi mathis. Kata ibed mana e kind nyithindo Kata obed mana e skul. In iwe nang'o momiyo ji ne chunga to wacho ni an owara.
Ni kwa nini wanasema Na kwa nini anasema?
Ang'o momiyo gichako wacho mano? Kata en kama ji okiae.
Akamwambia mahali watu hawajui.
An iluonga ng'ane gi ng'ane.
Naitwa nani na nani?
Owara.
Na okoka.
Nikech mano e ogute.
Hiyo ndio kofia yake.
Sama osewacho ni an
Kuna kitu inafanyika kwa spirit.
Ok ni kidhi to koro iruki.
Na si huu unaenda tu unang'ang'ana.
To ni kiromo gosiepe moko to koro ikimori muchal.
Unapepana na marafiki fulani unaenda tu.
Kuromo gi nyithindo weteu moko morwakore magalagala to madho kong'o.
Ukipatana na wengine wamefanana kimajabu unang'ara.
To wacho weche maricho kayanyo ji koni.
Na unaenda kwa watu wanatusiana.
Koro ukikru ma koro uchal.
Mumeungana mnafanana.
Koro ka gima warruok cha pok iketo mana.
Sasa hiyo wokovu umeweka chini.
Koro en pod ikete piny.
Bado umeweka tu chini.
Kata koro Roho Maler cha bende oseweyi nikech Roho Maler ok nyal wuotho kodi kigangori.
Na hiyo na roho ya Mungu imekuacha, maana haiwezi tembea na wewe hivyo.
En koro oweyi chon.
Imekuacha.
Koro in ikikori michal achala gi jogo.
Wewe unakaa tu kama hao.
Lewni ma jogo orwako ema irwako.
Hao manguo wamevaa unavaa same.
Kaka giwuotho e kaka iwuotho.
Unatembea kama wao.
Kaka giwuoyo e kaka ibe iwuoyo.
Jinsi wananena unanena.
Nikech ang'o?
Kwa nini?
Wan to nowari adier.
Uliokoka ukweli na ukajazwa na roho ya Mungu.
Teko mar Roho Maler be nopong'i apong'a. To kata kamago ok irwake ga.
Na kama hivyo huivai.
E in ichopo kama ikete mondo piny.
Unafika mahali unaiweka chini.
Mituogi giuri mondi mikikri.
Kwanza uungane ujiunge.
Kiduogo tichako chien.
Na ukimaliza unarudi.
Koro jakwath penjo ga ng'ane owari.
Na nauliza uliokoka?
E jalo moro ma wendo kobiro makiei.
Na ambaye ikikuja ambaye hujui.
Ji adi mowari be momiyo gihero penjo.
Na ndio maana ngapi wameokoka?
Ji adi mowari?
Wangapi wameokoka?
Koro ikia ni ting' bagi koso kik iting'.
Hata hujui uinue ama uache.
Ji adi man gi Roho Maler?
Wangapi wamejazwa?
Ikia ni ting' koso kik iting'.
Hujui wa ubebe uache.
To emomiyo Paulo puonjo ni nyaka umak warruok kendo urwake gogudu seche te.
Ndio maana Paulo anafunza ushike wokovu na muvae kama kofia.
Nikech ibiro wuotho e wach Nyasaye kikiari.
Na ukitetembea kwa neno kama uvijui.
Kopenji ni ere joma owar ka?
Wakiuliza wangapi wameokoka?
Ikia ni idhi koso kik idhi.
Hujui uende usiende.
Ere joma nigi Roho Maler?
Wale wangapi wako na roho?
Ikia ni ichung' koso kik ichung'.
Hutaki kujua usimame ama ukae.
Nikech in gigi pesa matin to osepong'i ma jakwath oneno ni ng'ane to pong'o.
Na wakati kidogo umejazwa, unajua umejazwa.
Ma pasta biro ni puonjo ni ng'ane to kawuono opong'i E Jehova koro walamne mondo oyud mich.
Na ndio ule leo amejazwa. Na tumuombe apate mtakatifu.
A en koro oware kawuono.
Yeye ameokoka.
To chieng' machielo chako duogo.
Na siku nyingine akirudi anawacha tu.
Koro orwenyo kata ji. Kaka notimo cha koro ok onyal timo.
Kama vile alikuwa anafanya hawezi fanya.
Ing'e ni lendo kowacho mana ni nowari.
Na unajua wanashangaa kwa nini?
Kendo obowacho nopong'i gi teko ma obowacho awacha.
Na ulisema tu umeokoka, umejazwa.
Ni teko mar Roho Maler to ng'ane ni gang'o.
Na anakuanga hivi.
To kata kamano koso pi sach lweny.
Na hata hivyo ikikosa vita, utasikia ngumu.
Ibiro winjo matek. Nikech idwa go lweny ni gi ringruok.
Unataka kupiga vita na mwili, utasikia uzito.
Ibiro winjo matek. Kapok itanga jowadu moko onge.
Na ushangae wengine wako, na vita itakushinda.
Lweny biro loyi. Emomiyo wach Nyasaye en adier.
Na ndio maana neno la Mungu ni kweli.
Ibedo jaadiera gi ngimani iwuon.
Unakuwa ukweli na maisha yako.
Nikech mae en ohala mari.
Hii ni faida yako na yako na nyumba yako.
Mahari gi odi. Gima ibiro puonjo kata mana e odi cha.
Na wewe utafunza ile kwa kwako.
Obed mana gima oa kuom Nyasaye.
Ikwe kitu imetoka kwa Mungu.
Kik idhi puonj joodi gima ok ing'eyo kata kuma oaye.
Ukienda kufunza watu wako, hata hujui kutoka kwake.
Ma koro duogo to mago to puonj moa kanye?
Na hizi ni mafundisho imetoka wapi?
To kata en owuon nyaka nodong pok nowinjo.
Na hata yeye tangu arudi hajawahi sikia.
Ibiro isieko kaka jakwath makacha.
Unakuwa kama pasta hapa.
Ibiro gi puonj magalagala.
Ume na mafundisho ya maajabu.
Koro jakwath penje ni an to sakina asewinjo puonj.
Na hii kweli hata kama mama yetu hii ya leo sisikii, haiko kwa agano.
Lakini aneno ka baba wadie. To ma kawuono ni to pok nawinjo. Nikech oonge kata e Muma. Opak Yesu.
Amina.
Mano Nyasaye.
Huyo ndio Mungu.
Kendo mano warruok.
Hiyo ndio wokovu ambaye imetuketisha, ambaye tuliitwa tukue kama wenye vita.
Moketowa piny. Mano oluongwa. Ni mondo wabed ka jolweny. Nyaka warwak warruok.
Lazima tuvae wokovu kama kofia na tujazane na Roho Mtakatifu kama silaha inatupigania vita.
Gogudu. Kendo warwakre gi Roho Maler. Ka ligangla makedonwa e lwenjewa. Ing'e ni sama opong'wa gi Roho Maler ka, wasigu ok nyal go kata ng'ato.
Na wakati tunajazwa na Roho, na maadui hawezi kufuata mtu.
Ni wasigu biro abira madonj e kanisa kama ogo ng'ato kacha.
Ati maadui wakuje wapate mtu kwa kanisa wamwangushe, na imwangushe kwa kona.
Mano gima nyalo miyo ng'ato ywak e kona ni matek. Kopenje wasigu ni idonjo nade?
Na unadui uliza adui umeingia aje?
Idonjo sa adi?
Uliingia saa ngapi?
Imulo mana ng'ane?
Ukashika nani?
Ilewo.
Umepotelewa.
Nikech ang'o?
Kwa nini?
Ji nigi Roho Maler.
Watu wako na roho, silaha ya vita, wokovu, amevaa kama kofia, imewalinda, imewaangalia.
Silaha mag kedo. Warruok. Girwako kogudu. Ochielogi moritogi. Ma Jehova wacho niya, anabed jarit maru.
Jehova anasema mimi nitakuwa mlinzi wenu, hakuna yule atawashinda.
Onge wasigu manolou. Onyiso Joshua, imak wach mane Musa opuonji.
Anaambia Joshua, shika yale Musa alikufunza, au usibadilishe ukisikia, hata ikiwa imepakwa kiasi gani, ambaye Musa alikuambia, hiyo ndio unashika.
Kik ilok kata iwinjo mana moro. Kata obed mowir machal nade. Ma Musa opuonji cha, ema mondo imak. Chike mane opuonji ka, ma Nyasaye mamiye mang'eny go, mago ema mondo imaki.
Sheria alikufunza, ambaye alikupea hiyo ndio ushike.
To Joshua kimako we chikego, onge wasigu manolou.
Joshua, ukishika haya, hakuna maadui watakushinda.
Mano Nyasaye timo singruok.
Huyo ndio Mungu anafanya haya.
Koro chung' motegno kuom weche.
Simama na imara kwa neno.
Ka dhako cha nowinjo awinja.
Kama
Onge.
Hakuna yule amemhubiria.
To winjo awinja um Nyasaye.
Akasikia uvuli wa Mungu na yale Yehova anafanya, na alilisikia jinsi aliwashindia maadui.
Gi gik malich ma Jehova timo. To owacho ni nawinjo kaka nolor wasigu. Achako awinjo kaka owuotho kodu.
Nilisikia jinsi alitembea na nyinyi.
Ee Nyasachuno.
Huyu Mungu wenu anafanyia kazi, akawazingira na nguvu.
Atini to miyou. Kato gere mochiele motek kama. Gino Nyasachuno miyou.
Huyo Mungu wenu mimi na muumani, munikumbuke, munikumbuke hata mimi.
An go kod adier. Para. Para an be. Pare uru gima timonu.
Kumbuka yale nitawatendea, kupitia hii nimewatendea, munikumbuke.
Kokalo kuom tim matimonu. Abe upara. Mano Nyasaye.
Huyo ndio Mungu ambaye ameshika mwanamke ama mtoto.
Komako dhako moro. Kata mana nyathi. En jaadiera.
Ni mkweli, hata kitu isimame, ni mkweli, hata pepo dharuba isimame, ako na imani.
Kata got moro chung'. En jaadiera. Kata nam ochung'. En gi yie maduong'. Ni kaka nowuok ne jo-Israel cha.
Jinsi aliwatolea wana Israeli, huyu atatoka.
Kata ma be wuok. Ok atikni kama E nying Yesu Kristo.
Sipiti hivi kwa jina la Yesu.
Kata koro tek machalo nade.
Hata ikiwa nzito kiasi gani, sibadilishi ile nilifunzwa na nashika.
To an ok abi loko. To mane opuonja te mabiro mako. Mano dhako moyie.
Huyo ni mwanamke ameimani, huyo ni mwanaume ameimani.
Mano dichuo moyie. Orito wach Nyasaye kod adier.
Analinda neno la Mungu na ukweli, hang'ang'anii na maneno, anasimama kwa mwangaza na ukweli wa Mungu,
Ok obadhre gi wach. Ochung' e ler mar Nyasaye. Gi adiera mar wach Nyasaye. Ong'e maber wach Nyasaye en ler.
na anajua neno la Mungu ni mwangaza, haingizi kwa magiza.
Ok okikre gi mudho. Omiyo pile ka pile onyiso Nyasaye.
Na kila wakati anauliza Mungu,
Mudho ka mudho madibed e oda ka Jehova.
giza yoyote itakuwa kwa nyumba yangu, nitolee nje, toa nje, nione mwangaza kwangu, hata kitu ifanyike.
Igolna oko. Igol oko Nyasaye. Mondo ane lerni e dier Ka dhako to ywak. Rahab wacho ni pare jowa.
Rahab anasema kumbuka watoto na watoto wangu na ndugu zangu.
Nyithindwa gowetena. Ing'e ni dhi go wacho ni to ne gin e iye kucho en en nena kende.
Na yeye anasema hivi nakumbuka, moyo wake nawalilia, hasa tena wapenda pale.
Lakini chunye ywagogi. Ok oherore. Opak Yesu.
Amen.
Nohero mana mage kende.
Hatapendi wake peke yake, anafuta wale pia, anawalilia, maana anajua hata wakikombolewa hao ni watoto wao.
Oywago maka be. Oywagogi. Nikech ong'eyo maber ni kata koresgi, mago nyithindgi. Kaka koro wan ka, kawuoyo gi church as a family, ma owadwa ma nyaminwa, macha nyathina, church as a family, iywago wadu.
Jinsi tuko hapa, naongea na kanisa, huyu ni dada yangu, kaka yangu, ule ni mtoto wangu. Kanisa kama familia, unanalilia mwenzako.
Kendo kiwinjo ka nimbe Jehova obiro maduong', isiemo ne nyaka od To ni od owadwa ni, gima onge to Nyasaye.
Ukisikia uwepo wa Mungu unamlekeza mtu. Na Mungu, kumbuka huyu ndugu yangu, huyu kitu haiko, leta
Ikel Jehova ipare od nyaminwa.
ya Mungu. Kumbuka ndugu yangu ambaye kitu imekuwa imtesa, fikisha neno lako, huyo ndio dada yako.
Gimosebedo ka remno Nyasaye, ichope wachni oko. Nikech mano nyamin. Rahab onyiso joka.
Jehova akamwambia hao, na najua watu wa Mungu wakirudi na kila hawezi fanya hakuna, kwa sababu mkono wake haijapungukiwa, alafu hajapungukiwa.
Nikech ong'eyo ni jo Nyasaye kobiro, gima ok onyal timo onge. Nikech lwete ok orem. Wachne bende ok orem. Koro kobiro molamo, koro ekochako ore.
Akikuja ombe, naanza kutumwa
Nyaka ir nyathi omin nyamini gimoro.
hadi kwa msichana wa kwenu, hadi kwa kijana wao, anatekeza, anaelekeza, anawaombea Mungu atoe dhabihu.
Nyaka nyathi owadgi gimoro. Mosiem, mosiem, mosiem. Molam Nyasaye. Mochiw kata misango moro. Jehova od mare nyaka ilos.
Na hii ni nyumba yako lazima, hii lazima utengeneze.
Od owadwa nyaka ilos. Od nyamera nyaka ilos Nyasaye.
Kwa dadangu unatengeneza, na atoe hata mizima dhabihu, na Mungu aingilie.
Molam mochiw nyaka bi. Mondo Jehova odonj e wachno. Mani Jehova pare tim matim matim.
Mungu, kumbuka ile nimetenda, usiwache bila kutenda.
Nyasaye kik iwe mok itimo. Ipare e dalano.
Ukumbuke hii boma, utengeneze hii boma Mungu, yale haiko ikue.
Ilose e dalano Nyasaye. Imi gima onge dalano obede manitie. Wasigu manotamre ni ji ok som kanyo.
Wale walikataa wasomi, leta masomo ambaye kile adui alichukua.
Jehova duoke gima ne okawo. Gimoro amora mane wasigu okawo e dalawa. Jehova mondo iduog.
Yehova leta, maana wewe ni Mungu.
Nikech in Nyasaye. Itime hono.
Fanya miujiza jinsi Nebukadneza,
Kata mana Nebukadneza gini. Giwacho mana ni mane Nyasaye mowinjo lamo.
huyo ndio Mungu anastahili kuombwa, maana ndio waliona yale alitenda.
Nikech gineno gik motimo. Nebukadneza koneno anena.
Na Nebukadneza alipoona jinsi alisakama na sheria, akaongeza akaongeza,
Kaka norido chikene. Momedo, momedo, momedo. To koneno ane gik ma Jehova timo.
akiona tu yale Jehova anatenda, akaona nguvu, na akasema wale, huyo ndio Mungu, lazima tumuombe.
Moneno teko maduong'. Owacho ni jowadwa mano. Mano Nyasaye. Ma nyaka walam. Mano Nyasaye.
Huyo ndio Mungu, lazima tufuate, maana amemuona.
Ma ji nyaka luw. Nikech oneno gimotimo. Koro emomiyo ka wan ka, jopiny mane okia wachni nonene.
Ndio maana tukiwa hapa, na hii ni watu ambao kujua waone, waone yale anatenda.
Kendo ging'eyo gik malich motimo. To in nyathine mowar.
Na wewe ni mwana wake ameokoka, ambaye ameokoka, amepitia damu, ambaye Mungu alisimamia kwa msalaba, akafanya ukwe wake, na wewe unakula vitu zake kama mtoto wake.
Ma oyie ayie kokalo kuom remo. Mane mano Yesu ochwero e msalaba. Moloki mibedo nyathine. Ma in ka ichamo gikeni. Kaka nyathine. Kendo hera maduong' onyalo nyisi Nyasaye.
Na anaweza kuambia mfalme kama mtoto wake,
Kaka nyathine. Kaka Nyathine hera.
Jinsi mwana Mungu babake na mtoto.
In be Nyasaye nyalo choponi hera.
Hata mimi na Mungu anakufikishia upendo.
Ibedo jachir kuome.
Unakuwa mjasiri kwake na unasimama na neno lake, hauendi huku na huku, na unajua vilema, na hata akishuka tu hakuna kitu hawezi pata, hata kama haikuwa,
Kendo ichung' kuom wachne. Ka ok idhi koni kata koni. Nikech ing'eyo maber. Ni tekone. Kolor alora. Onge gima ok inyal yudo. Kata kane onge nyoro ni. Kata gineno gima ne onge nyoro ni.
hata kama haikuwa,
Eh, no onge mibe ing'e to onge adier.
hata wewe unajua tu haikuwa.
Jehova nyalo kelo gino nyadiriyo.
Mungu analeta mara mbili, alete mara mbili akushtue.
Mokel nyadiriyo mobuogi. Jomoko nitie ma Nyasaye nogwedho.
Kuna yale wengine watu
Ma gweth opong'o kata mana gin giwegi.
walishutuliwa na baraka, nao wanaomba pepo.
Ma jomoko wacho ni ng'ani gini lamo jachien. Nikech Jehova nokelo gweth.
Mungu aleta baraka ambayo baraka ikakuja, na watu wakasema hey, huyu ni Mungu.
Ma gweth obiro. Ma ji owacho ni eh, ma Nyasaye. Jomoko wacho ni kose ni jachien.
Wanasema huyu ni shetani, na kwa sababu ametenda,
Nikech kotimo. Ma Israel nong'eyo ni Nyasaye ka wayudo.
na Mungu tukipata, na Jehova akitenda, hafanyi ndogo, anafanya yale inashtua.
Jehova kotimo. To ok otim ga matin. Onyalo timo mabuogo ji. Eh, kata kode kade kata Imanyo ng'ama tich
Imechelewa tu, imechelewa. Unatafuta kazi upate, mahali unaenda upate.
Kama idhiye to ok iyud. Lama lama Nyasaye.
Omba tu Mungu, simama kwa ukweli na neno lake,
Kendo chung' gadiera kuom wachne. Irit kod adiera nikech Jehova ng'iyo adiera mar Kendo ong'iyo kiwango mirito godo wachne.
kwa sababu Jehova kwa ukweli ya moyo, na anaangalia kiwango umelinda na jinsi mwenendo imekuja,
To sama ruoth nobi, kata ji hongo ahonga pesa ni kik ukawe.
na msichukue, msichukue, na wewe uko hapo na mayo masomo yako, na wewe ndio utachukuliwa upelekwe hapo na upewe hiyo kazi, kwa sababu umelinda neno lake.
Kik ukawe. To in kawi. Gi sombi matin no. In ema nikawi. Materi kanyo. Idhi ti tijno. Nikech irito wachne. En Nyasaye manyalo gik moko duto.
Huyu ni Mungu anaweza yote, anangoja wale wameogopa maneno yake, anaogopa wale wamelinda maneno yake.
Oluoro jomorito wachne. Oluoro jomorito wachne. Koro emomiyo kiparo ni ng'ama wacho.
Na ukimkumbusha neno lake na unalinda neno lake.
Irito wachne. Rahab penjo ni to uneno gima timonu.
Rahab anauliza, unaona kile nimewatendea?
To jopek ka wacho ni ok wanyal loko.
Hatubadilishi, tutalinda.
Wabiro rito. To en bende owacho ni abiro timo kaka uwacho.
Na amesema atafanya jinsi mmesema, na Mungu akakuja.
To Jehova nochiko. Koro emomiyo kata mana wan.
Na hata wewe, hata sisi tukuwe na ujasiri.
Wabed abeda jochir kuom. Dada some matin mondo.
Soma tena kidogo.
17 no.
Keturu chunyu e lamo kod sayo, ulamo kinde duto kuom Roho.
Eh. Eh.
Ritreuru ni wachni, kendo nanuru.
Eh. Mano. Kendo nanuru.
Na nimchunguze,
Opak Yesu. Ritreuru.
mjilinde,
Eh, kik udonj e richo ni koro ni ne tek atek.
usiingie tu kwa dhambi ati tu sikuwa na otherwise, umejipata tu kwa dhambi.
Ni an aonge otherwise. Koro iyudri e richo. Muma wacho ni ritreuru kendo unan.
Biblia inasema jilinde na mchunguze.
Opak Yesu.
Amen.
Ma kata otek.
Na hata kama ni ngumu,
Eh, kata obor, minene ka gima obor.
hata ni ngumu, iko mbali, unaona ni mbali, saa zingine hauna fare,
Samoro ng'ati ya mabor ionge fare. Kinde moko ne wan gi pastors moko a mabor.
na tulikuwa na pasta wanatoka mbali na wanatoka tu Jeriko na hawana fare, na anang'ata
To gidwa wuotho koa Jeriko. Ni noonge fare. Onano. Ng'ato onge aonge kata fare to ng'ato a mabor nikech chieng' to noonge fare to nyaka odhi.
na mtu akitoka mbali na lazima aende, analinda neno hii, anatembea
Nikech odwaro rit kuom wachne. Owuotho awuotha. Eh, kata oonge gima ber minyalo ne.
hata kama hana mbao nzuri inaonekana, anashika wokovu, hana ile nzuri.
Wan kwayudo warruok. Waonge gi gima long'o. Ng'ato in gi law achiel.
Hata kama uko na nguo moja ambaye wenzangu anafunza, tengeneza ikuwe safi,
To jowadu puonjowa. Luoki mondo obed maler. Miluok nyaka otambani bobed maler.
utengeneze kitambaa ikuwe safi, na ujilinde kwa hii neno, na uombe, ukuwe mkweli na uombe na maneno hilo hai.
Tibed kiritori kuom wachno. Tinan. Tibed jaadiera. Ilam pile. Wach mangima. Agone Nyasaye erokamano.
Amina.
Teko mar Jehova odak kanyo.
Nguvu ya Mungu imeisha hapo.
Eh, koro kik iwuoth awuotha.
Usitembee tu, unaenda tu unajivuta na vitu,
Kidhi adhiya tiywari gi gik mamoko mok kare. To ka idhi miyo gigi bedo gi delay.
na unaenda unabaki,
Nikech the more midhi gi gik mok kare, to kelo delay moko e ngimani.
na the more unaenda na yale iko sawa, ndio tuna jinsi unachelewa.
Nikech Jehova ndiko to neno kapod iywari gi gik moko.
Na Jehova anaona unajivuta, anatizama anaona umejivuta na vitu, na unamulinda na ukweli, na uombi kila saa, na kumbe unaomba tu na hujailinda jinsi amesema, na pengine unalinda na hujaifikia vile anataka, na jinsi leo umesukuma unamaliza, na pasta apige simu, na ukikuja tena lazima tena pasta apige simu.
Kong'iyo to ineno pod iywari gi gik moko. Nikech rito tirito adier, to ok ilam pile kaka lamo tilamo alama adier, to ok irite kaka owacho. Rito to pesa moro irito arita, to ok inan kaka owacho. Mayudi ka nipire kawuono ni, inya tieko kata ni. Ma jakwath go simu. Kendo kichak ibiro, kendo koro jakwath Koro imanyi, unene ka.
Ah, mumemuona, mumemtizama, mumemtembelea, mumemuona karibu.
Uselime dada. Unene machiegni. Koro adier to tirito, to ok inan.
Na kama umelinda na upotei, haupotei neno.
Eh, ok iramo kuom wach. Eh, samoro koro ilamo alama Nyasaye kaka owachono.
Unaomba tu Mungu sasa jinsi amesema, Na ufuate.
To Muma to wacho ni nyaka ulamuru pile.
Na mfuate kila saa.
Kendo ubed joma ritore.
Na mkuwe mtu anajilinda.
Kendo unan.
Na muangalie na neno la Mungu.
Kuom wach Nyasaye. Ka onge ng'ama chuno wadgi.
Hakuna mtu anasukuma.
Ka onge ng'ama dhiro wadgi.
Hakuna yule anang'ang'ana.
Sama ang' ng'a idhiri no.
Na wakati unasukumwa na ule mwile anakusukuma kama hayuko na kama hako karibu ya wewe, lazima usukumwe na uende.
To ng'ama onge madhiri ga to ka onge. To ng'ama ok bi neni En ema nyaka odhiri ga e kidhi. Ema nyaka oparni ga moraw.
Lazima ukumbushwe na uombe.
Ni ekidhi. To sama onge, to ng'ama bopari.
Lazima uende. Na wakati hayuko, nani atakukumbusha?
Koro in ema nyaka ikaw jukumu mari.
Wewe ndio unachukua jukumu na ugharamike na upige gharama na useme Jehova uliniokoa, ukajaza maisha yangu, nataka nikuone mfalme, nipe moyo wa kulinda.
Migaramika. Migo nengo. Miwach ni Jehova ni iwara. Nitimo ngimana Nyasaye. Adwa naneni e ngimana. Miya chuny mar rito kuom. To Jehova nikech ok orem.
Na kwa sababu Mungu ni mtumishi, Mungu anafanya na wewe, anafanya ahadi na wewe, anakupea moyo wa kusubiri.
Nyasaye timo kodi. Otim singruogene kodi. Omiyi chuny mar rito. Ma ibe ibed kiniang'.
Kwa hiyo unabaki ukingoja na ukimuomba kila saa, ukilinda kwake, na Mungu atakuona maisha yako.
Kendo kilame pile. Kirito kuome. To Jehova ibiro neno e ngimani. Kendo e dier odi ibiro ne Nyasaye.
Na hapo katu kwa nyumba yako atakuona ukilinda na ukweli, na ukiomba kwenu daily, hata jirani anajua ule ni wale wa Jehova, pale kunaombwa Mungu.
Kirito gadiera kuom wach. Kendo ilame e odi pile. Ma kata jirani ong'eyo ni mano od jolemo. Ong'eyo ang'eya kanyo ilame ga Nyasaye. Ma kata samoro jirani ka gimoro sani to odi emobiro.
Na wakati anateseka anakuja na kuambia,
Obiro ni an wach moro kata adwa ni ukonya.
na niko na jambo inataka nisaidie, mnisaidie na maombi.
Ukonya gi lamo. Awinjo ga kulemo.
Nasikia mkiombanga,
An gi wach moro kasando nyamera moro dala kucha tadwa ni ukonya.
nasikia kuna jambo inatesa sister yangu, kuna kitu anatizama wako hapo, umelinda, unaangalia na ukweli umelinda, na unaomba daily, anaomba Mungu kwako, na maneno ikimshika anakuja, lazima Mungu mrehemu, muoneshe neno lake yenye unajua.
Nikech nitie gimoneno ga e odi kanyo. Mirito tiniane. Kendo irito kod adiera. Kendo ilamo pile. Omiyo oneno Nyasaye e dier odi. Onge ka wach omake to koro obiro abira. Mondo irese. Mondo inyise wach ming'eyo. Koro nyaka ibed kirito wachno.
Lazima ulinde neno na uweke ujue kama ni silaha ambayo itarehemu jirani na rehemu ile kwa kando yako.
E chunyi king'eyo ni en e ligangla. Manyalo reso nyaka jirani. Manyalo reso nyaka jabathi makalo. En e ligangla manyalo gocho.
Hiyo ndio silaha inapigana.
Ka wasigu omako kata ndugu moro.
Kama maadui imeshika ndugu, wewe uko na silaha,
To in gi ligangla ni ka. Igoyo ma gigo wasigu.
unapiga, unaona mnapiga na adui,
Kata sama ok irito inyalo miyo ikawo sigangla ikano.
na wakati hujalinda unaweza chukua silaha uweke.
Ing'eyo baba ni biro ga e kanisa pile.
Unakuja kanisa kila saa na wanakuona ukibeba agano na wanajua wewe ni muombezi, umefunga kitambaa
Kendo gineni kaka iting'o muma. Kendo ong'e ni ijalemo. Itweyo kitamba. Kara in ng'ama wasigu noseloyo pile momayi gige lwenje.
na wewe ni mtu adui alishinda akang'ang'ana vita zake na umeshindwa kulinda pia imekushinda.
Malamo ilamo, ritruok obedo tami. Momiyo ligangla ni cha.
Na maana hii silaha,
Niyudo kok inyal make, itemo ga kidwa ni igoye.
na ukijaribu kupiga na hapo umeshika kanondo, ndio ipige ikienda hivi, inapiga ikienda hivi, na kwa sababu hujalinda neno, umechukua hiyo silaha umeweka, haifanyi.
Kara imake ga ataro. Ataro mondo ogo kodhi kama. To ogo koduogo koni. Nikech ok irito wach Nyasaye. Mikawo ligangla cha mikawo nikech koro Ang'o madwaro mondo ikane kanye.
Na mbona umeisificha, haifanyi kazi.
Koro ok oti. To lambi ema miye teko.
Na maombi yako ninampea nguvu.
Lambi kilamo pile.
Maombi yako ukiomba kila saa, ukilinda kwa neno la ukweli, hata pasta kama hayupo, linda neno la ukweli.
Tirito kuom wachno kod adiera. Ma kata pasta onge. Rit adiera kuom wach. Onge ng'ama ulamogo e kanisa achiel.
Hakuna yule mnaomba na kanisa moja ambaye jirani,
Ma jirandi. Samoro idhi adhiya dala e kind nyimine ukendi.
maana umeenda na madada zako, na ulinde na ukweli, Mungu akuache, lazima aonekane na akupe jina, akufikishe kwa majina mapya, na umebadilishwa jina, akupe jina.
Irito wachno kod adiera. Jehova ok nyal weyi. Nyaka onyisre e ngimani. Kendo miyi nying manyien. Mondo chop kodi miyi nying manyien. Nyal biro abira ni aloko nyingi. Amiyi nying moro. Nyaka ibed ng'ama oniang'.
Lazima ukuwe mtu amengoja, amesimama kwake.
En Jakobo niano kuome. Onyise Nyasaye, in ema dwa naneni wuora.
Ambia Mungu, wewe nataka nikuone, siwachi, siwachi Mungu.
Ok abi weyi. Ok aweyi Nyasaye. Polo lor.
Na mbingu ikianguka, anang'ang'ana kwa Mungu
Ing'e niano kuom Nyasaye. Ma Jehova onyise ni ok bi luongi ni Jakobo koro.
na haitwi Yakobo tena, hautaitwa Yakobo.
Ibiro luongi ni Israel. Koro dware mondo inian nyathi.
Ngoja ulinde na ulinde neno, na Mungu akupe jina, akubadilishe jina, akutoe kwa jina umepewa, akupe jina ingine, kwa sababu ni Mungu.
Mondo irit wach Nyasaye. Mondo Jehova omiyi nying machielo. Mondo oloke nyingi. Mondo ogolie nying mong'eyi godo. Mondo omiyi nying machielo. Nikech en Nyasaye. Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu, ni Mungu aliye hai.
En Nyasaye mangima. Ero malo mondo walam.
Tunataka tuombe na Mungu adumu na sisi, atembee nasi, akae na sisi kwa nyumba zetu, na tumuone kwa kazi zetu, na tutendee mazuri.
Mondo Jehova osik kodwa. Mondo owuoth kodwa. Mondo okaw kambi e utewa. Wanene nyaka kuondewa mag tijewa. Otimonwa gik mabeyo. Kendo gik madongo malich miwuoro. Nikech en.